Siku moja nikiwa ninafanya usafi ya ile building mahali nilikuwa caretaker, one of the Saturdays, nikaona kuko na mhubiri fulani alikuwa anaitwa sasa Michael Njoroge. It's the first time naanza kumuona Michael Njoroge wa kanisa la Fire Gospel Ministry. Na alikuwa na wale wanaweza kumbuka, pengine alikuwa na program kwa GBS TV every early, yes, every early in the morning around saa 2.
I remember GBS.
So nikiwa nafanya usafi, nimemaliza, napumzika kidogo, nilikuwa nafuatilia ile program. Kulikuwa na kitu inaitwa healing pool.
Healing pool.
Yes, eh?
Aha.
Na ile healing pool ilikuwa na imewekwa maji, ni zile birika kama beseni kubwa zile watu hununua supermarket za kupamba, mahali unaweza weka maji ukatengeneza swimming pool, house swimming pool nazo. So ilikuwa imejazwa maji, imewekwa mahali hapo kwa kanisa. So ikifika ni mahali Njoroge anataka kupata information ya watu kwa njia tofauti, tutapanda naye polepole, hata kama tutawekeleana mikono hivi na nyuma, mtu anakanyaga hiyo mkono, anapanda na anafungua ceiling polepole, maombi ikiwa inaendelea. Na unajua sasa hiyo tumewafunga masikio, ni kama amepiga magoti mbele yangu, alafu namshika kichwa ni kama unamwombea na umeshika umefunga masikio yake, kwa hivyo asisikie kelele from outside, na kuhakikisha kichwa yake haiwezi kageuka kuangalia nini ina happen nyuma yake ama kando yake.
Asisikie. Sawa.
Na hapo ndio hiyo paka nyeusi tutachukua na tumeifunga na mafundo na kitambaa nyekundu. Kwa mfano kama hii inakaa kikitu kama hii kiekundu sana na kiko kwa shingo, na hiyo paka vile tulisema inatisha sana na iko na machain pengine na vitu kama hizo. So unapata ile mafundo ambayo iko kwa shingo yake ama kwa chain, unapata sasa wakati tutakuwa tumetoa hiyo paka huko juu, ama ule mchungaji mwenye kuweka atapanda asaidiane na mtu vile wataitoa. Wakati atatoa tu hiyo paka airushe chini, tumeweka vitu kama hiyo. Sasa ndio wakati hiyo paka kwa around saa 9 saa 8 za usiku, sisi tunataka kuchukua kitu ambayo imetuleta.
Mnafukua.
Yes.
Hey.
Yes. Na hiyo kazi tungelipa tu wale undertakers ambayo wako kwa zile makaburi na kusaidia nafanya ile kazi, maana wanajuanga hata waganga na Freemasons na watu wako kwa zile cult deep ambayo wanataka sasa kufanya kazi. Wengine unapata mtu tu hiyo siku, wakati mtu amezikwa specific siku yenyewe mtu tu amezikwa, huyo mganga kuna kitu mingi anataka, anataka manguo yake peke yake.
Hello, habari ya leo?
Salama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina mimi ni Mercy, huwa naweza keti chini na watu nisikie ushuhuda yao, maana naamini kila mtu amepitia hali tofauti tofauti, maisha ambayo pengine yamekupiga lakini tena yakakufunza, na huenda kupitia stori yako inaweza okoa mtu mahali ambaye anapitia tu kama vile ambavyo vitu ambazo umeweza kupitia. So kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe, utuambie unaitwa nani?
Kwa majina ni Musa wa Mungu, lakini majina niliyezaliwa nikapewa na wazazi wangu ni Moses Kimotho Nudhu. Yes.
So Moses, maisha yako inaanzia wapi? Pengine ndio watu waweze kujua Musa ni nani.
Alright. Mimi ni mzaliwa wa Kapenguria, hiyo ni West Pokot.
Sijawahi sikia mtu ametoka Kapenguria. Leo nimesikia, tulikuwa tunaisoma kwa shule.
Oh, about the the Kapenguria 6, yeah.
Kapenguria 6, sijui nini. Yes.
So mi nimezaliwa just near that specific area.
Okay.
Yeah, lakini nimelelewa mahali panaitwa Trans Nzoia County, Kitale, kwa zile ghetto inaitwa Tiwani, Mitume na mahali panaitwa Lessos. So hapo ni Kitale town.
Okay.
Hapo ndio nimesomea mpaka O level nikamaliza form 4 kule na nikakuja Nairobi kuanza maisha na kuendeleza masomo from there. Yeah. Na kitu kingine pengine niongezee kwa hiyo, mimi ni mzaliwa wa boma ambaye ni ya watoto wa sita, nikiwa na ndugu yangu mapacha, sisi ndio the firstborns.
Okay.
Na kwa kina mama yangu ni mahali panaitwa Nakuru Ngorika, kwa mzee alikuwa anaitwa Njogu.
Na kwa kina baba yangu ni mahali panaitwa Kitale Omoini. Kwa hivyo pengine naweza pata watu wananijua ama wananifahamu wakisikia majina kama Kimotho, Nudhu, Ndirango, Kabuye, Kaboya, hao ni my relatives. Those are the surname from my father's side and my mother's side.
Okay.
Yeah. Na pia huyu Musa wa Mungu ni baba wa watoto tano.
Wow.
Yes, Precious Rain Goshen.
Congratulations.
Thank you. Precious Rain Goshen, Holiness na Revival. Na wengine wanakuja pia. Yes, na pia huyu Musa wa Mungu ni mfanyabiashara hapo Kitale, Nairobi na Mombasa. Na pia mimi bado ni mchungaji wa kanisa inaitwa Revival in the Nations ambaye iko mahali panaitwa Mombasa ukiwa unaelekea Jomvu Kuu.
Oh,
Yes.
ndio maana una Kiswahili kidogo kinaenda vizuri juu ya Mombasani.
Maybe.
Okay.
Yeah.
Umetufikisha pale kumaliza shule ukakuja Nairobi.
Aha.
So Nairobi uliletwa na nini? Ulikuja shughuli gani? Tupeleke tu through hiyo bit ndio tushike kabisa mambo vile yalikuwa yanaenda.
Ya Nairobi nilikuja zaidi ya miaka 14, 15. Nilikuwa mwigizaji wa, sisi ndio tulianza ile program ilikuwa kwa television inaitwa Citizen TV. Ile program ilikuwa inaitwa Sakata.
Yes.
We are the pioneers of those kind of entertainment. Na nilikuwa mwigizaji na event organizer. Na tulikuwa tunapata slot kutoka kwa government wakati wako na zile mikutano zao kuenda kuleta dance, entertainment, traditional dances na vitu kama hizo, acrobats. Na wakati nilikuwa nakuja Nairobi, kuna one of the friends from Sudanese community walikuwa wametupea contract tufanye hiyo kazi Nakuru, alafu turudi tuifanye tuimalizie hapa Nairobi. Hivyo ndio niliingia Nairobi through that gift of entertainment na ikakutufungulia milango mengi sana kufanya kazi na watu kama kina Churchill wakati walikuwa pale Carnival, MC Jesse na kina Eriko those days wakiwa bado wako Churchill, hizo enzi za nyuma nyuma kidogo. So hiyo ndio ilikuwa baadhi ya njia ya kujikimu kimaisha na kupata mkate. Yeah.
Okay. And life ikaendeleaje?
So hiyo platform ilitushikanisha na baadhi ya prominent people katika hiyo industry ya entertainment na comedy na baadhi ya wachungaji especially kwa Pentecostal ministries. Kama Apostle Ng'ang'a wa kanisa ya Neno Evangelism, huyo tumemfanyia mikutano yake sana Kiserian, Githurai, Ngong, na mwingine anaitwa Apostle Francis Musili wa kanisa la ATG, tumemfanyia ya mikutano zake pia, na baadhi ya wachungaji kama hao kina Michael Njoroge, yule alikuwa pale City Cabanas.
Yeah, nimemsikia.
Tuliwafanyia mikutano kama hizo na wachungaji wengine wengi ambaye sitaweza kuwataja majina wote. Na hiyo ilikuwa ni baadhi, sasa ni kama ilikuwa inatuusher in kwa connection nyingine tofauti na wachungaji. So apart from zile organization tulikuwa tunafanya nazo kazi kama Safaricom, na kazi tumefanya pia kwa ile entertainment ambayo inakuanga pale State House ya kutumbuiza rais wakati wa Mashujaa Day, Madaraka Day na vitu kama hizo, tulikuwa na hiyo contract bado. So hiyo shughuli ilikuja ikatuweka mahali tena inatujulisha na wachungaji kuwafanyia mikutano, crusades, zile conferences, kuhost their meeting na vitu kama hizo. Kwa hivyo unapata ilianza kutu expose kwa watu wengine tofauti wa dini, viongozi wa kidini. Na nakumbuka wakati mmoja nikiwa pale Embakasi, mahali panaitwa AA, karibu na AA Driving School. Hapo ndio nilikuja nikakaa kidogo kwa my cousin, nikiwa sasa nimeingia Nairobi. Na baada ya muda kidogo nikawa ninaanza kupika chapati hapo. Maana my cousin alikuwa anapikianga watu mandazi asubuhi mapema sana. By saa 3 amefunga hiyo kazi, anaweza ianza saa 12 anaifunga by saa 3 asubuhi. Mi nikamuomba nafasi nione kama anaweza kuwa anapikia watu chapati yeye akimaliza. Na later on it grew, ikakuwa sasa ni kama hoteli mahali sasa tunapika chakula aina zote. Na hapo ndio niliona hiyo kazi inahitaji kuwa na wasaidizi, maana singeweza peke yake because of the demand ya wateja. Na hapo ndio I opt to call my twin brother Kutoka sasa our hometown ama kijiji ya kwetu kule Kitale. Na akakuja tukiwa tunamaliza kupikia watu chapati. By God's grace, huyo my far cousin alikuwa amenitafutia nyumba mahali nimekuwa caretaker. Yeah, with us within the span of 2 to 3 weeks. So at least niko na mahali naweza lala, niko na chakula mahali naweza kula. Na hapo ndio tukaambiana na my twin brother, let's continue with that kind of creativity ambayo tulikuwa nayo ya kutengeneza group za dance. Na wale wanakumbuka hizo enzi, tukawa tunafanya kazi pia na Edu, ule alikuwa Sarakasi Donholm Ngara. Tumefanya kazi hapo pia kwa muda na tukatengeneza baadhi ya vikundi yetu, na tukatafuta kijana mmoja alikuwa anaitwa Rogers. Tukatengeneza group yetu ya entertainment na tukaanza kutafuta kazi kwa vilabu, kwa restaurant, mahali popote tungeweza kupata mahali kuna events zinafanywa, tulikuwa na slot kama Taj Mall wakati huo ilikuwa inajulikana sana, ile ilikuwa Embakasi. So si ndio tulikuwa tumepewa baadhi ya entertainment services hapo, especially I think mara mbili ama tatu kwa wiki hapo Embakasi. Bado ukiteremka kama unaenda stage ya Pipeline stage, kulikuwa na club ilikuwa inaitwa Spinners.
Spinners naijua.
Yes, nyuma ya Bata hapo.
Nilikuwa napenda kukula kuku sana hapo kitambo.
Yes, nyamchom na nini na nini. It was big tune by then. Na kulikuwa na vilabu zingine zinaitwa Hidden. Hizo zilikuwa slot zetu, tulikuwa tumepewa hizo kazi contract for a while. Na vilabu zingine nyingi sana Nairobi. Na hapo ndio tulikawa tunataka pia kuingia sasa kwa mambo ya kanisa, maana tuliona kanisa bado kuna hizo opportunity. Usisahau nikiwa kwetu Kitale wakati tuliokoka 2007, tuliokokea kwa kanisa ya Deliverance ambayo inaongozwa na mchungaji alikuwa anaitwa Bishop Moses Wanyonyi na mke wake anaitwa Madam Margaret Wanyonyi. Actually ndio ametusomesha mpaka high school na Mungu awabariki sana mahali walipo na nyumba yake na familia.
Amen.
So hapo ndio tuliokokea na ndio tulipata platform ya kujifunza hizo vitu za talanta yetu na vitu kama hizo. So hatukujua Mungu atakuja kuhitaji kuitumia kutufungulia mlango zingine tofauti kwa maisha. So having said that, siku moja nikiwa ninafanya usafi ya ile building mahali nilikuwa caretaker, one of the Saturdays nikaona kuko na mhubiri fulani alikuwa anaitwa sasa Michael Njoroge. It's the first time naanza kumuona Michael Njoroge wa kanisa la Fire Gospel Ministry. Na alikuwa na wale wanaweza kumbuka pengine alikuwa na program kwa GBS TV every early, yes, every early in the morning around saa 2.
I remember GBS.
So nikiwa nafanya usafi nimemaliza napumzika kidogo, nilikuwa nafuatilia ile program na hapo ndio niliona kulikuwa na dancers ambayo walikuwa na dance kwa hiyo kanisa, walikuwa wamepewa slot kwa hiyo program yake. Program ikiisha, unaona madancers wanatokea wanatumbuiza watu, na ilikuwa inashika vijana kwa kanisa sana. But based on our level of goodness, for lack of better words, eh? Sisi tulikuwa professional dancers, tulikuwa tunalipwa a lot of money actually kuenda kufanya hata kama ni mkutano moja ama event moja. So tuliangalia level ya wale walikuwa hapo, tukaona iko chini kidogo, tukaona si tukienda pale with our level tunaweza tukapata opportunity ya kazi. So we took that opportunity, tukaenda Cabanas. Wakati hiyo ninaishi hapo Embakasi Transami, it was just like 10 minutes walk. Tukafika hapo naye bahati mzuri tukapata kuna wachungaji wako huko, wengine wako kwa praise and worship, naye ni watu wa kutoka kwetu nyumbani, the same village, na wengine ndio masenior pastor kwa hiyo kanisa ama junior pastors kwa hiyo kanisa. So tukaomba nafasi, wakatupishughulikia mbio mbio, tukafanya ile entertainment tulikuwa tunafanya. Hapo ndio mhubiri anaitwa Michael Njoroge akatuambia sasa baada ya ibada tupatana na yeye, maana tumemfurahisha. Baada ya hapo tena akatuambia kesho ni Saturday, kuna event itakuwa South B ya pastor anaitwa Pastor Maina, alikuwa one of the senior pastor kwa hiyo kanisa yake. Tukaenda tukakill hiyo show tena. Naye akafurahishwa sana, maana alikuwa mtu anapenda vitu za ucheshi ucheshi, vitu za ujana ujana, hizo sarakasi sarakasi, sababu alikuwa anapenda kutumia vitu kama hizo kupull crowd, especially akienda crusade, unapata analeta entertainment kama hizo zinashika congregation, ndio akuje alete mahubiri yake na vitu kama hizo. So kwake ilikuwa plus kukuwa na watu kama sisi pale kwa sababu ya kumsaidia na shughuli kama hizo. Kwa hivyo ikafika mahali akatueleza sasa, ile kazi vile nimeona mmetumbuiza watu vizuri, mpaka Jumapili tukarudi kwa ibada, tukafanya ile kazi vizuri tena zaidi. Hapo ndio akatuambia sasa, nafikiria kuwapatia kazi hapa permanent, mtakuwa kwa payroll na kitu kingine pia mtakuwa mnapata pesa katikati ya wiki, siku kuna ibada Tuesday na Friday, mnakula hapa, yani fanyeni hapa pakuwe kwenye nyumbani. Sisi tukasikia tumepokelewa sana, na hapo ndio tuliingia sasa deep kwa ile kanisa na kujipeana time yetu pale kwa ile kanisa kushughulikia zile vitu ambazo tulikuwa tumelipwa kufanya. But later on like an year ndio scandal ya Ambaye ilitokea kwa runinga, I think ilikuwa, is it NTV ama KTN, mahali Mohamed Ali alitoka akiexpose huyo mhubiri ama Bishop Michael Njoroge ya kwamba Jicho Pevu.
Oh, Jicho Pevu. Ah.
Yes, I think it's 14 years ago if I'm not wrong, 13 to 14 years. So akawa ameexpose hiyo na ikawa imetingiza ile kanisa sana, maana yule dada alikuwa anaitwa, wacha nitaje majina ndio watu pengine wanaweza kumbuka pia vizuri. Kuna yule dada alikuwa anaitwa Airi, alikuwa anaitwa Mwende.
Yes, nakumbuka the story of Mwende.
Yeah. So story ya Mwende ikihappen, tulikuwa kwa ile church na tulikuja kuelewa the background information ya vitu ambazo zilitranspire, kwa sababu Mwende alikuwa amelipwa pesa na Michael Njoroge ili akuje wafake hiyo muujiza, ili wahamasishe kanisa ya kwamba huyu mama anaitwa Mwende ama huyu dada aliongea mambo fulani kinyume na mtumishi wa Mungu mahali fulani, Mungu akampiga kiboko kwa kutwist mdomo yake upande moja.
Alikuwa anaongea hivi.
Yes. Na kumbe behind the scene kulikuwa na scandal zimetokea kwa ofisi sasa. Ule askofu alikuwa amepatikana amelala na washirika kwa kanisa akiwa mlevi. So ikawa ni njia moja wanatafuta mtu wamlipe, wakuje wa cover up, wafiche hiyo aibu kabla haijaeneza ama haijaenea kwa kanisa, maana ilikuwa imeanza kuingia ingia kwa viongozi wa kanisa, wameanza kushare share hizo vitu. Kwa hivyo ilikuwa inaleta loophole na heshima mbaya kwake. Kwa hivyo yule dada alipokuwa amelipwa kuja afanye hiyo kazi, ndio ili kanisa wajue mtu akiongea kinyume na huyu mtumishi wa Mungu, Mungu atampiga kiboko kama Mwende.
Touch not the anointed.
Yeah. That is the game they wanted to play along. So Mwende makosa ilitokea, Michael Njoroge alipeana pesa, lakini Mwende wale junior pastor ambaye walikuwa wamlipe Mwende, maana Michael Njoroge hakuwa anampea direct. Kuna wale vijana wa kazi ambaye wako chini yake, so angechukua pesa awapatie wale vijana ama wale wachungaji, au wachungaji ndio wafikishie Mwende, na ndio kusikuwe na scandal kama ati mchungaji ameonekana na mshirika mahali akimlipa, si unaelewa tu vitu kama hizo, kuficha hizo gap. So wale vijana naye, sababu walikuwa walevi kupindukia, washarati na vitu kama hizo, walienda kurevi hizo pesa za Mwende.
Haya, yeah.
Yes. So Mwende anaitisha pesa yake, hawakumpatia. So Mwende akawa amekasirika sana, naye wakapiga Mwende. To us in the story. So walipopiga Mwende, Mwende naye akasema sasa anaenda kuleta revenge. So the revenge nayo ikakuwa ni yeye kukuja kuexpose zile vitu ambazo zilikuwa zina happen. Na usisahau baadhi ya marafiki wengine wa Mwende ndio baadhi ya watu ambaye walikuwa wanatumiwa kukuja kwa ile kanisa kulipwa na watoe ushuhuda tofauti tofauti za uongo. So kulikuwa na backup support sana ya wale for lack of better words, respectfully speaking, wale malaya mama kahaba ambao walikuwa wanafanya kazi na yeye. So ilibidi wamshike mkono wa expose hiyo kitu. So hata kwa ile interview ukiangalia utaona kuna makahaba wengine ama malaya wengine wanasimama na wanasema vile gari ya mchungaji ilikuwa inakuja inachukua Mwende na vitu kama hizo. So I wanted to lay across that kind of a story so watu pia waelewe, mimi nilikuwa nabii wa uongo na hiyo unabii wa uongo ilitokea kwa hiyo misingi ya kulelewa kwa kanisa ya Michael Njoroge.
Okay. Ukakuwa sasa wewe ni mwanafunzi.
Nikakuwa mwanafunzi aliyehitimu zaidi na shahada ya ngazi ya juu zaidi kwa ile kazi ya unabii wa uongo. Na tulipokuwa pale kanisani kwa Michael Njoroge, maana hapo walitoka sasa, walipokuwa pale Cabanas wakaenda mahali panaitwa Mlolongo 3D, nyuma 3D Hotel ama nyuma ya Kenchic Hotel. Hiyo Kenchic ilikuwa ni hoteli ya Kalembe Ndile, wale watakumbuka ule politician wa Ukambani those days, na akawa amechukua kanisa pale na tukawa tunakuja hapo sasa kuhudumu, kufanya hizo kazi yetu mara moja moja kwa wiki ama mara mbili.
I remember.
Na ikafika mahali tukaambiwa sasa, kwa sababu wale wafanyikazi walikuwa wanafanya kazi kwa calling center wakati watu wako kwa wanaofuata program za Michael Njoroge kwa redio, kwa TV, maana alikuwa kwa local radio na local television nyingi sana. Yes, almost 10. So unapata kuna watu wengi bado walikuwa wanamuamini na wanapiga simu sana wakitaka kujua mwelekeo wa kanisa iko wapi, wakitaka kuombewa, pengine wanahitaji jambo fulani, wanataka kuongea na mchungaji. So sisi ndio tulikuwa na simu hapo kuhakikisha tunawapea feedback, wale wanahitaji maombi tunawaombea, vitu kama hizo, maana ilikuwa baadhi ya side hustle yetu. Na tukiwa tunaendelea na shughuli pale kanisani, Ndio tukaanza kuingiana na wale wachungaji wa hiyo kanisa, na ilitupea platform nzuri sana ya kwanza kuelewa vitu mingi ambazo zinaendelea kwa hiyo kanisa ambaye Muhammad Ali alikuwa na expose na baadhi ya watu wengine walikuwa wanaongea kuhusu hiyo kanisa.
Yeah. Yeah.
Tukaanza kuona ni ilikuwa ukweli, kwa sababu sisi sasa tumefika mahali tunafanya kazi huko hata night shifts.
Ha.
So yes. So unapata kuna mambo mengi sana yanaendelea hapo kanisani ambaye ibada ikiwa imeisha kanisa ma washirika wajui, lakini maana sisi tuko karibu na ile kanisa sasa na wafanyikazi wa hiyo kanisa kwa ukaribu sana na tuko nao kwa wakati mwingi, so unapata kuna mambo mengi tungeanza kujua na kuelewa. Pengine niguzie baadhi ya vitu kama hizo ndio watazamaji wetu waweze kuelewa naongelea baadhi ya vitu kama gani.
Yeah. Good.
Kwa mfano kuna mzee mmoja, niguzie baadhi ya mifano tofauti.
Yeah.
Kuna baadhi ya mzee mmoja alikuwa amekuja one of the weekdays maombi, na kulikuwa na kitu inaitwa healing pool.
Yeah. Healing pool.
Yes, eh?
Aha.
Na ile healing pool ilikuwa na imewekwa maji, ni zile birika ama beseni kubwa zile watu hununua supermarket za kupamba, mahali unaweza weka maji ukatengeneza swimming pool, house swimming pool nazo. So ilikuwa imejazwa maji, imewekwa mahali hapo kwa kanisa.
Yeah.
So ikifika ni mahali Njoroge anataka kupata information ya watu kwa njia tofauti, kungekuwa na manguo truck. It's just a weird story, but that is how it was. So ananunua kama ni truck, kama ni mwanaume, wakati anakuja anataka kuombewa na ametoa sadaka fulani, angekuja amvaishe, aambie huyo mtu, vua mavazi yako, enda kwa room fulani, toa yale mavazi umevalia, yaweke mahali kwa loka, na alafu atapatia huyo mzee ama huyo mwanamke funguo ya hiyo loka.
Yes.
Sasa huyo mzee ama huyo dada, ye haezi akaelewa ati baadhi ya funguo tatu alipewa ile kufuli, kuko na spare part ingine imetolewa kando. So wakati anatoa bagi zake na manguo zake, wallet yake na kila kitu anaziweka kwa ile kadesk, alafu imefungwa, anavaa ile truck, anaingia kwa ile maji, anapiga magoti ndani hiyo maji inafikia hata kama ni mahali kama hapa, anaombewa, anaombewa. So kuna vijana wameenda kwa ile desk yake, wamefungua na funguo zingine ambazo ni spare, na wanachukua sasa informations ambazo ziko, kama ni mwanaume, informations ambazo ziko kwa wallet.
Yes.
Yes, watachukua tu na wanafungua wallet, wanapiga mapicha ya ID, picha za documents ambazo ziko pale, na hivyo hivyo kwa wanawake. So unapata ilikuwa ni njia moja ya kupata informations.
Yes.
Yes. Aha.
Kwa hivyo sasa atakuja na hiyo information.
Yes. Ataigeuza sasa aitumie kama anatabiria watu nayo, na anaweza kosa kuitumia hata hiyo siku ameichukua, apange hata baada ya wiki 2 ama baada ya wiki, tuseme leo ni Tuesday, huyo mshirika watampigia simu wamwambie ama wamtumie message wamwambie baada ametoka hiyo ibada siku hiyo, wamwambie mchungaji anaendelea na maombi ama atakuwa kwa maombi yako kwa siku kama 5. Ikifika Jumapili siku ya ibada hakikisha umefika kanisani mapema. Kwa hivyo ni sisi tunafanya hiyo kazi sasa ya kupigia wale washirika. So ni kuhakikisha huyo mshirika ambaye information yake imechukuliwa kupitia hiyo njia amepatikana na ako available kwa ibada. So ndiye ili yakuwe baadhi ya watu watakuwa wanatabiriwa na hizo video zitawekwa kwa ama zitapeperushwa kwa TV na maredio na social media ili iweze kuattract watu wengine ambayo wanatazama hizo vipindi ama wanazisikia kwa redio.
TV. Yeah.
Na hivi ndio pengine angefanya, nitumie mfano, angesimama kwa madhabahu na azungumze kwa lugha ama kunena kwa ndimi, speaking in tongues. Na sitazungumza hiyo kwa sababu sitaki kuingia kwa hizo anga, maana imenigharimu muda mrefu sana kutoka kwa hizo vitu. So atazungumza ile kwa lugha ile atazungumza nayo ili aaminishe watu anaongea na Mungu direct, maana hakuna mtu anaelewa hiyo lugha.
Yes.
So it's a very strange language, yeye ndiye anajua. Alafu kitu itafuata, utasikia anasimama anaanza kutabiria mtu, na atatabiri aseme, kuko na mzee alikuja hapa na huyu mzee amekuwa akisumbuliwa sana na shida ya kazi. Na hii shida ya kazi ilianza, ama hiyo vita ya kiroho ya kusumbua kazi ama mafanikio ya mikono yake ilianza wakati alizaliwa. Wakati alizaliwa kuna mtu alikuja akampokea akiwa hospitalini na akazungumza maneno kinyume na huyo mzee, na ndio maana kila wakati akishika kazi ama akiwa amekaa kwa kazi hawezi akakaa kwa muda mrefu. Na hata tunavyozungumza kuna kitu naonyeshwa, natajiwa mwezi wa sita, mwezi wa sita. Na hii mwezi wa sita naona ilikuwa ni kama tarehe 2 Januari ya mwezi wa sita 1973. Nani huyu alizaliwa hiyo Hiyo wakati huyo mzee, maana ako kwa hiyo ibada, mkono juu, usher wamekimbiza kipaza sauti ama microphone pale.
Mkono juu. Mm. Yes.
Mzee, unaelewa kitu ambaye nazungumzia?
Mm.
Ndiye ataanza sasa kufunguka, aseme mzee, nabii, kila kitu umesema ni ukweli, ni ukweli. Ile mwezi na mwaka nilizaliwa ni hivyo vile umetabiri, ni hivyo kulikuwa.
Mm.
Na atamwambia sasa, wacha hivyo. Unajua sasa wataenda mpaka kwa kalenda hiyo tarehe na hiyo mwezi na hiyo mwaka, na ataangalia kwa kalenda kupitia Google aone hiyo kalenda ilikuwa siku gani specific, kama ilikuwa Friday, na atamwambia wacha hivyo, hata ninavyozungumza ninaambiwa ilikuwa siku ya Friday na ilikuwa pengine masaa fulani.
Mhm. Yes. Mm. Mhm. Mhm. Ka?
Are you getting?
Eh.
So amechanganya information kidogo ile alichukua na ingine ametoa kwa Google, ambaye sasa huyo mzee akiambiwa mpaka siku inakuwa sasa is a wow factor.
Kwa Google. Mhm. Yeah.
Huyo mzee sasa akikaa hivi, hata wakati yake anafikiria huyo mchungaji alijuaje siku mimi nilizaliwa juu tarehe.
The whole thing ina make sense juu ile information ametoa wapi?
So exactly.
Mhm.
Now that is the point.
Yes.
Lazima ile unabii inaletwa kwa njia ya kuconvince huyu mtu, na ndio ile akimwambia shida yako kubwa ilianza wakati mtu mwenye alikushika.
Yeah. Mm.
Unajua huyu mzee hawezi kumbuka watu walimshika akiwa mdogo, so anaanza kuongeza vitu zingine zenye sasa ni za kutisha na zenye ule mzee atakifikiria hawezi akaelewa, maana kutoka 1973 ni miaka mingi sana, so unapata hawezi hata akakumbuka vitu zilitranspire wakati anazaliwa, na hapo ndiye atasingizia aseme kuna mama namuona alikuja akiwa mchawi na alikuwa ni adui wa familia yenyu, na huyu mama ni baadhi ya watu walikushika mara ya kwanza wakati umezaliwa, na hapo ndiye alifunga nyota yako ya mafanikio.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Yeah.
Kwa hivyo kitu tutafanya, nitakupatia hii mafuta ya baraka, na hii mafuta utaomba naye kwa siku 21 ukipaka mikono, ukiomba maombi ya Baba yetu aliye juu mbinguni, the Lord's Prayer, mara 7 kila siku, na uhakikishe unakuja kanisani kila siku wakati tuko na ibada.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kitu ya kwanza wanataka kumfunga kwa hiyo kanisa, maana kila siku atakuwa anakuja, kuna sadaka atakuwa anatoa, na hapo ndio atamwambia kama roho wa Mungu amemwonyesha avunje hiyo madhabahu ama hiyo roho ambayo inamsumbua ili asifaulu ama kufanikiwa kwa maisha.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Na bahati mbaya akuwe tu amepata information nao zingine, ajue huyo mzee pengine alikuwa na marriage ya kwanza ikavunjika, ama pengine ako na watoto wamekuwa wakisoma ikafika mahali wakaanza kusumbua katika masomo, hawataki kusoma.
Mhm. Mhm. Mhm.
So akiwa na backup ya hizo information, unapata itakuwa rahisi sana kuconvince huyo mtu, na akimwambia alete sadaka ya shilingi 21,000 baada ya hiyo ibada, huyo mzee atatafuta hizo pesa mpaka atapata.
Yeah. Juu chini, maana ule mchungaji ni wa ukweli, amenena mambo.
Yes. Yes. So na kulikuwa na baadhi ya vitu kama hizo tuliweza kujifunza pale, na mambo mengine mengi sana, na mengine ni ya kishirikina na za kiuchawi sana.
Yes. Mhm. Yeah. Mhm.
Na vile interview itakavyokuwa inaendelea ama video hii, nitaenda nikiunveil moja baada ya nyingine, kwa sababu naamini sana kuna watu wamewahi kuwa victim wa false prophets, ama pengine wanajuana na mtu amewahi kuwa victim, ama pengine yeye mwenyewe anaweza kawa ni victim.
Sure. Mhm. Ah, okay. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tukiendelea, ninaomba sana mshare hizi video kwa watu wengi vile mnaweza, ili hizi video zikafikie familia nyingi na watu wengi, kwa sababu manabii wa uongo, maandiko yanasema kwa Mathayo 24 mstari wa 24, kutatokea manabii wengi wa uongo siku za mwisho, na watawadanganya watu wengi.
Mm. Yes. Mhm.
Na watawadanganya kwa njia gani? Kwa kutenda miujiza, kwa kutabiria watu, kwa kuponya magonjwa. Na Yesu anasema hawa watu mimi siku za mwisho nitasema siwajui. Kwa hivyo the fact ya kwamba mtaona kuna miujiza mingi inafanywa mahali haimaanishi Mungu ako mahali pale.
Mhm. Mhm.
Ndio watu waache kufuata miujiza, watu waanze kufuata Mungu mwenye miujiza. Na nigusie kitu kabla tujaendelea.
Mhm.
Kuna area ama nyanja tano ambazo hii unabii wa uongo ilikuwa na iwe inaathiri maisha ya watu sana. Kwa mfano, hebu imagine katika relationship mtu anakuja ni nabii, kama sisi tulikuwa tunafanya hivi. Kwa mfano kuna ibada tungefanya Jumapili, unapata watu wakija kanisani mapema, wamefika kwa kanisa.
Mhm. Mhm. Yeah.
Kazi yangu ama kazi yetu ilikuwa ni kuhakikisha tunapata informations za watu, na niguzie njia nyingine tungepata informations ya watu kwa njia tofauti, ndio nilete ile point ambayo nilikuwa nataka kuzungumzia.
Mhm. Mhm.
Unapata kuna mtu kwa mfano, ibada ikiisha, huyu mtu ni mtu tajiri, ni mtu tunajua, tumeona ile gari amesimamisha kwa parking ya kanisa, tunajua huyu mtu ni mtajiri na utajiri wake ni mtu ambaye anaweza akaitishwa pesa kiwango fulani na akaitoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mtu kama huyo hatukuwa tunamwacha tu apite hivyo kwa ibada. Kitu ya kwanza, huyo mtu kabla atoke hiyo kanisa, tungehakikisha tumemfuata polepole, kama ni gari yake tunaifuata na gari ingine ama na pikipiki, hata kama ataenda mpaka Kiambu, aingie kwa makona nyingi huko ndani ndani, tuko nyuma yake, tunamfuata from a distance.
Mm. Uko nyuma yake. Yeah.
Na tukifika hapo kwa umbali sana tutaona mpaka ile geti yake vile imefunguliwa. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kujua, tujue huyo mtu anaishi wapi. Na kitu ya pili tutatuma sasa vijana wengine kwa ground waende wafanye uchunguzi, wajue the security of that plot ama ile premises mahali yule mtu ameingia.
Yes.
Na wakijua kuna CCTV, tutabadilisha game ya vile tutapanga, maana tunataka sasa tujue vile tutapata pesa kutoka kwa huyo mtu. Na baadhi ya mbinu kama hiyo tungetumia, kitu ya kwanza tuone, tukijua kuko na security na CCTV ziko kamera kwa hiyo nyumba, tunasema tutaambia huyo mtu kwa ibada, tumeonyeshwa tukiwa maombi na Roho wa Mungu, tutakuja kupanga safari ya kukuja kuleta maombi kwako nyumbani.
Yes.
Na kwa sababu amekuwa kanisani, amesikia tukitabiria watu, atajua huyu hawa ni manabii wa Mungu na huwa wanaona vitu ya watu na wanasaidia watu. Kwa hivyo from that kind of ground tutahakikisha ametufungulia roho yake na milango ya boma yake. Kwa hivyo tutamwambia weka hilo jambo kwa maombi tarehe 14 ya hii mwezi, kama ni baada ya wiki moja tutakuja kuleta maombi kwenyu. Na sasa hiyo tumeshajua kama CCTV iko kwa hiyo nyumba ama haiko. Kama CCTV iko, tutakuja na vitu ambazo tumejipanga nazo, na hizo vitu zingine tutaziweka kwa ceiling board ya nyumba.
Yes. We.
Na kama ni kwa ofisi kwa mfano, mahali anafanya kazi, tutakuja na vitu zetu za kazi, na hizi vitu za kazi ndio ili mtazamaji aweze kuelewa. Zingine zitakuwa ni mamba zile ndogo ndogo, tunaweza tukaibeba, nitaeleza vile tutaibeba. Na vitu zingine tunaweza tukabeba baadhi kama nyoka, lazima tubebe vitu kama hizo za kutisha, na kobe, tortoise za kutisha.
Hao ndio wanyama hutumika sana hapo.
Yes.
Kobe na nyoka sana sana nimesikia wengi wakizitaja.
Yes. Na vitu kama kuna paka zingine nyeusi, sura mbaya sana, nyeusi plain kabisa, haina maraka maraka, haina, yes, haipendezi kwa jambo lolote.
Hii haina maua yoyote.
So mnyama kama huyo, hata tungepita kwa barabara tuone kuna mahali ni paka imenyeshewa, imebebwa na maji ama imetupwa mahali, sisi hiyo kitu hatungeiwacha, lazima tuibebe, sababu ni baadhi ya vitu ya kazi.
We.
So una imagine tumeingia kwa nyumba ya mtu, tumewaambia wapige magoti, wafunge macho na waweke mikono juu, na kwa hiyo nyumba tumehakikisha hakuna mtu ako kwa hiyo nyumba. Urudi uchukue tu paka peke yake, hata tusiongelee vitu vingine. Paka nyeusi, sura mbaya, tuchukue hiyo paka kwa hekima, tutapanda naye polepole, hata kama tutawekeleana mikono hivi na nyuma, mtu anakanyaga hiyo mkono, anapanda na anafungua ceiling polepole, maombi ikiwa inaendelea. Na unajua sasa hiyo tumewafunga masikio, ni kama amepiga magoti mbele yangu, alafu unamshika kichwa ni kama unamwombea na umefunga masikio yake, kwa hivyo asisikie kelele from outside, na kuhakikisha kichwa yake haiwezi kageuka kuangalia nini na happen nyuma yake ama kando yake.
Asisikie. Sawa.
Na hapo ndio hiyo paka nyeusi tutachukua na tupande kwa hiyo ceiling board na tuiweke huko ndani. So ikiwa imewekwa hapo, hiyo ni kitu ya kwanza. Tuingie hata kama ni kwa room, nyumba ya watoto, maana unapata family, unapata kuna familia ziko na wale wako well up, unapata watoto wako kwa nyumba ya room yao, pengine msaidizi wao wa kazi yako kwa nyumba yao, pengine baba na mama naye wana room yao kule na vitu kama hizo.
Yes.
So unaingia tu polepole kwa hiyo nyumba, na kitu tungefanya, unapata mwenye anaenda kuweka iko, kama ni mimi ama ni ndugu yangu ama mtu mwingine, lazima utembee na anointing oil kwa mkono, kale kama mafuta, ndio in case ukipatana na mtu huko ndani utakuwa naye ni kama unaenda ukinyunyiza ukitawaza hiyo nyumba.
Ah.
Kwa hivyo hawatajua kuna kitu ulikuwa unaenda ukafanya, unaenda kufanya huko ndani. Na hapo ndio utaweka hiyo paka mahali kama hapo, utachukua kitu kama nyoka, twende tuweke, pengine tutakata mattress. Yeah, mattress nakata tu unaitoa ile inaitwa mattress cover. Unaitoa alafu unakata mattress na chini, alafu unaiweka na ndani. Na unaishikanisha tu vizuri na gamu inashikana vizuri, unaiweka ndani. So kwa boma kama hiyo ya watu tajiri tungeweka vitu kama tatu ama nne tofauti tofauti, kobe mahali yake, nyoka mahali pake, paka mahali pake na vitu kama hizo, so that wakati tutafanya hiyo maombi hiyo siku tutatoa moja peke yake, hizo zingine tatu tunabakisha in case huyo mtu tunaweza kufika mahali tumuitishe kiwango fulani ya pesa na aanze kuteleza, akuwe ni kama hataki kutoa hiyo pesa.
Ama pengine ameshindwa, ametafuta hiyo pesa ama hajaweka bidii ya kutosha ya kupata hizo pesa. Maana sisi tulikuwa tunaamini hakuna mtu anaweza kuja kanisani kwetu na akuwe hawezi akaleta pesa ama akakuwa na mtu mwenye anaweza akampea pesa. Hiyo philosophy haingewezekana. Yaani hakuna hii dunia ati hakuna mtu anaweza kupea 14,000.
Ehe.
Wewe kama hauwezi kosa mtoto mwenye anajuana na mtu mahali anaweza akawakopesha. Na ikishindikana sana mwezi kosa kitu inaweza ikauzwa. Iwe ni kondoo, iwe ni mbuzi, kama mtaenda Gishagi vitu iuzwe ama ni ng'ombe, bora hizo pesa zipatikane. So kwa msingi kama hiyo najaribu pia kueleza viewers wetu waanze kuona the level of deception ambayo nilikuwa ndani yake, na bado vingine zinafanywa.
Yes.
Uliona hata ndugu yangu mapacha bado anafanya hizo vitu hata wa sasa.
Aya.
Yes. So unapata kitu kama hiyo, tungetoa moja kama ni paka peke yake, na sasa tumeivaisha mpaka chain na tumeifunga na vitu inakaa vitu vya kutisha tisha zinakaa za uganga uganga. Tumeifunga kitamba nyeusi na tumeifunga na kitamba pengine ya nyekundu.
Yeah.
Inakaa very weird, very demonic. Na hapo ndio unapata tungekuwa na usemi kwa ile familia, tuwaambie baba atafute ngazi, tukiwa tunaomba tumwambie, na Roho wa Mungu ananieleza ya kwamba kuna kitu ya uchawi iko kwa hii nyumba, na ninaonyeshwa na Roho wa Mungu ni kama kitu iko mahali juu ya nyumba. Na tuwaulize wale walijenga hii nyumba, wanaweza kuwa kuna vitu waliweka hapa, so hao wajui, ni kuwasumbua tu mawazo. Na tuwaambie hapana, inaonekana kuna kitu Roho wa Mungu anatuonyesha kuna kitu iko juu ya ceiling board, na hiyo kitu inafaa tuiondoe. Na tusipoiondoa hakutapita siku 14 kama watu wawili ama watu watatu kwa hii boma hawajakufa.
Yeah.
Na pengine kwa paka kama hiyo unapata kuna vile tungeitocha vizuri. Yes, kuna vile hiyo paka tungehakikisha hata kama ni sauti haitatoa.
Yeah.
Si ni paka tunachukua na kafunga mdomo vizuri. Yes. Na sasa ule mwenye sasa atapanda juu ya top roof, yeye kama ni mchungaji wetu mmoja, maana ndiye anajua aliweka kwa ceiling board gani ama kwa room gani.
Kwa room gani? Ehe.
So tukiingia kama ni room ya watoto ama ni room ya baba, tutaenda. Na kwa hiyo paka unaweza pata wale washiriki walipokuwa pale kanisani, tulipata passport zao. Passport. Hizi picha ndogo zinatumika kwa kitambulisho. Na tuliipata kwa njia gani? Wakati pengine walikuwa wameingia kwa zile vyumba ama zile rooms za maombi, unapata tungewaambia wapige magoti, wafunge mkono, wafunge macho na weke mikono juu. Na sisi tukiwa huko nyuma, mwenye anaongoza kama ni mimi, wale wako nyuma yake ndio wataingia kwa bagi yake.
Yeah.
Na hapo ndio watachukua document kama za passport. Na akipata tu hata moja, kuna mtu anaekanga hata passport ya watoto wake kwa kale kapoch ka ladies, unapata iko na ya mzee wake, iko ya mtoto, iko ya watoto wanne, vitu kama hizo. So hiyo ndio picha tungechukua na tupeleke kwa saiba itengenezwe vizuri, huyo mtu akae ni kama ameingizwa kwa jeneza.
Yes.
Na turudi tuandike nyuma hiyo picha mambo mengi sana, vile hiyo familia watauliwa mmoja baada ya mwingine, na turudi tuifunge na kachain na tufunge na viraka tuiweke kwa shingo. Kwa mfano kama hii inakaa kikitu kama hii kiekundu sana na kiko kwa shingo.
Yeah.
Na hiyo paka vile tulisema inatisha sana na iko na machain pengine na vitu kama hizo. So unapata ile mafundo ambayo iko kwa shingo yake ama kwa chain, unapata sasa wakati tutakuwa tumetoa hiyo paka huko juu, ama ule mchungaji mwenye kuweka atapanda asaidiane na mtu vile wataitoa, wakati atatoa tu hiyo paka airushe chini, tumeweka vitu kama hiyo. Sasa ndio wakati hiyo paka itaanza kufunguliwa zile vitu ambazo zimefungwa kwa shingo yake.
Yes.
Ndio hapo sasa tutapata kuna picha.
What?
Yes, na inaonyesha mama wa hiyo boma ama huyo mzee, picha yake tayari ameshawekwa kwa jeneza na ameandikiwa mpaka siku ya kufa, tarehe na siku na masaa.
Hai.
Na basi tutawaambia hapo Mungu alitutuma in advance ili tuokoe hii boma, na ndio ili tuzuie kifo kama hiyo kutokea. Itabidi sasa tufunge maombi ya dharura ya kuenda Tanzania, Pemba ama Moshi, na lazima walipe pesa ya ndege, maana hiyo kitu inataka dharura sana.
Hey.
Watalipa ndege ya watu watatu kuenda na kurudi na sadaka ya kuenda kuvunja hiyo madhabahu. Kwa hivyo ikiwa ni familia iko well up, unapata tungewaitisha jioni moja kama hiyo hata 70,000. Na hiyo ni ya sadaka ya kuvunja hiyo madhabahu. Kwa hivyo watahitaji sadaka nyingine 70,000 ya kusimamisha madhabahu yao sasa. Na ni baadhi ya trick na mbinu kama hiyo ungepata tunafanya, tunatoa kitu kama hiyo na tunaanza. Kwa hivyo tukifika kwa katikati ya Tanzania, ya kwa mpaka ya Tanzania na Kenya, hapo ndio tungechukua namba sasa ya Tanzania.
Yes.
Ama hata tukitumia tu laini ya Kenya, utaona mtu akipiga unapatanga inasumbua na network.
Yeah.
Na hapo tungeweka hata laini ya Tanzania sasa kwa laini yetu, maana tuko na vitu kama hizo. Na unawapigia unawaambia sasa tumefika kwa mpaka na wachawi wa huku wamekuwa na uzito sana kwa ulimwengu wa roho na tuzuia sisi kuingia kuwakomboa. Kwa hivyo itabidi muingie kwa maombi ya kufunga familia mzima, Na itabidi muongeze sadaka zingine ziweze kutupea, yes, zitupee kibali ya kusafiri kwa hiyo maombi yenu, maana inaonekana wenye kuwafunga walitoa sadaka nyingi sana, so lazima mtoe sadaka zaidi ya hao.
Watume pesa. Yeah. Mm. Yeah.
Na vitu kama unapata sadaka kama umetoka hata na 200,000 plus, na baada ya siku moja ikisha ama siku mbili, tukiona ni watu walikuwa na pesa na wakapata zile pesa kwa haraka, ndio utawaambia hebu enda kwa kitanda ya watoto, inaonekana kuna madhabahu ingine imepandwa hapo.
Mm. Mhm.
So huko ndio wataenda watapata sasa nyoka iko kwa kitanda ya watoto kwa mattress, wenyewe ndio watapata sasa.
Wenyewe ndo watapata saa hiyo hamko.
Yes.
Mhm.
So wakienda wapate kitu kama hiyo na watoe, sasa hiyo ni sadaka ingine tena unapata wanaitishwa.
Mhm.
So unaweza pata mission kama hiyo mtu mmoja ametoa hata 500,000 na vitu kama hiyo.
Mhm. Oui.
Mwingine hata unamwambia pengine kama ni uchawi ambaye imewekwa kwa hiyo gari, kwa mfano tunamwambia, kwa mfano unaweza chukua, tungechukua pembe ya kawaida ambayo imezeeka sana, hiyo tungetoa tu kwa vichinjio huko mahali wanachinja wanyama, wana dispose vitu kama hiyo kwa takataka yao na vitu kama hiyo.
Mhm. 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 Mhm.
So hiyo pembe imeoza mpaka iko na madudu na vitu kama hiyo.
Mm.
So kitu kama hiyo tungeenda tuzike hata kwa boma ya mtu.
Yeah.
Na usisahau tumeweka ile chemical inaitwa sodium metal pale ndani, tumeifunga na kitambaa nyekundu na nyeusi vizuri, na zile biti za kitraditions na kama viti ya uganga uganga, tukiwa tumeiweka hapo na tumeizika, tunaweza ipea hata ikae kwa mchanga kama wiki mbili, ndio ili ishikane na mchanga vizuri.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu tukiwa mahali tuko tunaambia tu huyo mshirika, hebu endeni mahali fulani nyuma ya nyumba, mahali kwa dirisha ya kwanza ya bedroom inaanzia, inaonekana kuna maroho imepandwa kwa hiyo boma, na wataenda na watachimba na watapata sasa wenyewe.
Mm. Ha. Na wapate hiyo.
Lakini wakichimba tuone, watuambie, na wanapiga simu hata kwa WhatsApp, wanaweka live kwa WhatsApp.
Mm.
Tunaongea nao tukiwa live camera kwa WhatsApp, tunawaambia hapo sasa mahali mmefika, ebu angalieni kama mko na ile mafuta yetu ya maombi.
Mhm. Yes.
Na hata tunaweza kosa kwenda sisi wenyewe, tutume mpaka watu wa kamera wale wana turekodi pale kanisani, wachukue waende warekodi hizo video sasa, vile mchungaji wametoka kanisani kama ka documentary dakika kama 2 ama 5, vile wametoka kanisani wameenda mpaka wametumwa waende watoe kitu ya uchawi inaonekana iko mahali kwa nyumba yao.
Mm. Mhm. Mhm.
Na kwanza kukiwa na kaburi kwa hiyo boma tunaiweka karibu na hiyo kaburi sasa, ndio make a lot of sense, ni uchawi.
Mm. Yeah.
So inaenda wanafika huko wanaonyeshwa wakichimba, watu wakiangalia kwa kamera wanaona udongo ilikuwa sawa, hata nyasi imemea juu, lakini wanaanza kuchimba polepole.
Mm. Mm.
Wanachimba na kweli ikifika hapo wanatoa. Tunawaambia ile maji ya baraka ambayo mmebeba kanisani, na ndio maana tunataka tuaminishe sasa viewers na washirika, hii maji inakuanga na nguvu ya kutenda miujiza.
Yes. Yeah.
Tunawaambia wakati wametoa sasa ile pembe chini, wasifanye kitu yoyote, wachukue maji ile ya baraka ya kanisani wanyunyize kwanza.
Mhm.
Sasa ile chemical iko kwa ile pembe inaitwa sodium metal, ikipatana na maji huwa inatoa mlipuko ya moto kubwa sana.
Mhm. Mhm. Oh.
Yes.
Ehe.
So ikitoa hiyo mlipuko na moshi nyingi sana, au wataamini ni zile uchawi sasa imeanza, nguvu yake imeanza kuharibiwa.
Mm. Cool. Mm.
So unapata tukiwaitisha watu kama hao pengine wanaweza wakatoa hata pengine 300,000 kwa hiyo hiyo mission moja peke yake. So hiyo ni baadhi nilitaka watazamaji wetu waweze kuelewa.
Mm.
Hiyo kazi nilifanya zaidi ya miaka 10.
What?
Yes.
Na through this time uko unajua vizuri huu mtu hata tukimuitisha hiyo 300,000 nini atatoa, maana amepata kile kitu ambayo umemwambia specifically ameipata kwa boma yake.
Yes. Yes.
So there is no way atakosa kuamini na awatumie hiyo pesa.
Yes. So unapata kwanza tunahakikisha kwa hiyo point, mtu kama ameletwa ni mgeni, tunahakikisha amekuja kanisani mara kama 2 ama 3.
Yes.
Ameona miujiza, zile vitu zina happen kwa hiyo kanisa.
Yeah.
Kwa mfano ungepata tuna mtu tunajua ni potential wameingia, tunataka tushike mawazo yao, tungefanya miujiza zingine deliberately, specifically kushika tu hao watu wawili ama watu watatu.
Mm. Mm. Yes.
Kwa mfano tungelipa mwanamke, kwa wale tulikuwa tunafanya kazi na makahaba mara mingi, malaya wale wanakuanga kwa street na wezi na wakora, wale watu wametoka pengine prison, watu wako desperate kwa community ama less privileged people kwa society.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Mtu ambaye ukimpatia kazi fulani, ukimpea hiyo kazi na unamwambia twende kuua na twende kumwaga damu na hakuna kitu mbaya tunaenda kufanya, tunataka tusupport imani ya watu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tulikuwa tunasemanga ni hekima ya kutengeneza imani ya watu, maana watu mara mingi tuligundua wakiona kitu ndio wanaamini.
Yes.
Kwa hivyo tulitakanga kuwaonyesha vitu ili waweze kuamini, na tulikuwa tunajiitanga sisi ni wasaidizi wa Mungu, yaani tukiwa watu hawafai kusumbua Mungu sana, tunafaa Tunawatengenezea miujiza, wanaamini na Mungu anawatendea kupitia imani yao.
Mm-hmm. Yeah.
So tukianza hiyo vitu tukiwa wachanga, kabla sasa hatujaingia kwa divination, mahali tunaenda sasa makaburini kutumia watu ambayo wamekufa na kuenda kuamsha, kuchukua hata wakati mwingine tungeenda kuchukua mavazi ya maiti. Yes, na pengine interview inapokuwa inaendelea takuja kuingiza hapo sasa ndio watu waelewe, licha ya kuwa tulikuwa ama nilikuwa nafanya unabii wa uongo, kuna mahali ilifika sasa tukaanza kuingiza kitu inaitwa spirit of divination. Mahali sasa tunahusisha maroho katika hiyo unabii wa uongo. Na hii sasa ni deep. Na hii sasa ndio inashika sasa mawazo ya mtu. Na ndio naonanga mtu mwenye amekaa kwa hizo makanisa za manabii wa uongo, huko hata mshinde mkimwambia nini, kutoka ni ngumu. Maana kuna maroho iko responsible kwa zile chakula amekula kwa hiyo kanisa, kwa zile ibada amefanyiwa, ako held captive.
Ako held captive.
Kuna mwingine ataona tu hata wachungaji wake analala na washirika. Hata mimi nitaguzia hiyo, nilikuwa mmoja wao. Nalala na wanawake mpaka kwa kanisa. Na kuna mshirika ako hapo na ataona ama ashuhudie ama asikie. Lakini huyo mtu hana uwezo wa kutoka hiyo kanisa. Maana sasa ameshikwa kwa spirit. Na nitaelaborate hiyo kwa undani. Turudi hapa nyuma ndio nisipoteze ile point ya kwanza. So unapata kulikuwa na where were we? Kuna point sitaki ipotee. Nimeguzia mfano nyingine nikaona nitapoteza point eh.
Pale kwa kutoa zile pesa, pale kwa pembe.
Aha. Kwa pembe tushatoka kidogo. I think nikiingia kwa mifano mingi, but pengine Mungu anakusudia, kuna mtu Mungu anataka pengine asikie tu hiyo point. Pengine amekuwa akilala ama pengine anajuana na marafiki yake ama familia, amesikia analala na pasta wake na ajui ni nini inasababisha. Yaani huyo pasta akipiga tu hivi simu, mtu hawezi akakataa, na huyo mtu anashindwa, yani nilifungwa aje mpaka nafika mahali nalalanga na mchungaji wangu mpaka kwa kanisa, na yeye ana uwezo wa kujifungua ama kujitoa. So vitu vingine nitaongea na nitaingiza hiyo part ya divination hapo ndani, but as we are unveiling and going deeper. So nirudi pale nyuma kidogo, maana watu hata wakiwa na muda wasome kitabu ya Jeremia chapter 23 na Ezekiel chapter 17 na Ezekiel chapter 13. Utapata kuna mwandishi wa Jeremia anaandika, anasema kuna manabii ambayo huwa wanatabiri wakitumia akili zao na wanaenda wakitabiria watu wakisema Mungu ametutuma tukuje tuwaambie hivi na hivi, lakini Mungu mwenyewe anaambia Jeremia, enda uambie kwa wana wa Israeli hao manabii sio mimi niliwatuma, walijituma wenyewe. Na hapo ndio ilikuwa mfano ni kama mimi nasikia ningekuja niambie mtu roho wa Mungu anasema kuna uchawi imepandwa kwa boma fulani ama mahali fulani, na Mungu hajaniambia, hiyo ni mimi nimepanga na wale watu nafanya kazi na wao, na hao watu wataamini kweli Mungu amenituma kwa hiyo boma kuwakomboa na kutoa uchawi, lakini instead tumeleta madhara kubwa sana. So turudi hapa kwa hii point eh. So unapata hiyo ilikuwa ni baadhi ya vile tungeweza ama ningeweza ku access boma za watu na kuwadanganya ya kwamba kuna vitu vya uchawi tumetoa. Na nikaguzia part nikasema manabii wa uongo. Hebu imagine nabii kama huyo akuje asimame aseme wewe mshirika, hiyo uchawi ambayo unaona nimekutolea, mother in law wako ndiye alikuja akaiweka.
Hey.
Are you seeing that? Unaona vile amepitanisha huyo mama ama huyo mzee na mother in law.
Ni hivyo, ehe.
So najaribu kuleta ile point ya kwanza pale nyuma, kuna area tano ambazo nilikuja kugundua na nikaelewa hiyo unabii wa uongo inaathiri maisha ya watu. Na unapata sasa kihusiano, tukiongelea specific in the area of relationship, utaona huyo mtu ametenganishwa na huyo mother in law. Inaweza ikakuwa ni ndugu, huyo nabii amesema ndugu yako ndiye anakuchawi, ama ni mzee wako, ama ni dada yako, ama ni ndugu yako, ama ni cousin. Maana ule nabii wa uongo anataka tu kusema kitu specific, hana proof, lakini provided yeye apate kitu anataka kuvuna kutoka kwa ule mtu. Kwa hivyo ataekelea hiyo uchawi mtu yoyote ndio ili apate malengo yake. So unapata akisema pengine ni mama ya mtu ama ni mama ama ni shemeji, unajua sasa hiyo boma ametawanisha huyo mtu na shemeji yake. Hawatawahi elewana ama kusikizana hata kwa mikutano ya familia, unapata familia inakuwa na migawanyiko. Na ndio niruhusu niseme kwa hiyo point, mahali popote tutaona kuna shida na tatizo kwa familia, sio masaa ya kila mtu akae kando kivyake. Ni vizuri watu wanakuja pamoja, wanaulizana shida yetu ni gani, ilianzia wapi? Hii shida kama ni mchungaji fulani alisema nyanya ndiye anakuroga, si tuende tu confront huyo mchungaji, atuambie tukiwa wote, na tuite hata huyo shosho ama huyo nyanya akuwe hapa, huyu mchungaji atuambie ukweli, huyu nyanya yenu ndiye anawaroga. So najaribu kusema ni masaa imefika, mtu asisikie kitu yote anaambiwa na anaamini bila kufanya uchunguzi wake binafsi. Ikiwa naendelea na baadhi ya mifano mingine kama hiyo, ungepata kuna wakati sasa imefika, kuna Mama alikuwa kwetu kanisani na huyu mama alikuwa anaitwa Mercy Muhali. Niruhusu nitaje jina yake sababu baadhi ya watu ambao walikuwa kanisani wakati huo wanajua huyo mama. Kwa hivyo najua kwenye comment section sitakosa mtu mmoja ama watu wawili washai niona mahali nikihudumu ama pengine wengine ni wale walikuwa pale wa ile kanisa.
Wanasha.
Kwa hivyo natumia mfano kama hiyo ndio kukiwa na watu kama hao niwaone kwa comment section wakiconfirm, na itatusaidia sana kueleweka, itanisaidia sana kueleweka vizuri. So unapata yule mama alikuwa anaitwa Mercy Muhali, alikuwa na mtoto anaitwa Michelle, niseme hivyo ndio watu waelewe zaidi. Kuna wakati yule mama ndiye alianza kutuingiza sasa kwa kitu inaitwa divination. Hapa ni mahali sasa unapata tunaanza kutumia roho ya utambuzi ambaye ni spirit mbaya kutoka kuzimu ama ni roho ya mapepo, na inatusaidia kupata ujumbe wa mtu bila kuambia huyo mtu ama bila kuambiwa na huyo mtu. Yaani unaweza ukajua mambo ya mtu na huyo mtu hajakueleza mambo yake.
Hajakwambia chochote.
Yes, hata yeye anashindwa, mchungaji, kwani mmejua aje mambo yangu? Na hapa ndio tungefanya kitu ya kwanza. Na nigusie tu hata andiko, pengine hatutasoma sana maandiko kwa sababu ya muda wetu ni mchache, lakini nitaisema watu waende waangalie kwa kitabu ya Matendo ya Mitume. Utapata kuna mwanamke alikuwa hapo, alikuwa na kitu inaitwa spirit of divination, roho ya utambuzi, na watu wenye walikuwa wameweka hiyo roho ndani yake walikuwa wanatumia hiyo roho kufaidika. Sasa huyo msichana alikuwa anaenda kwa marketplace ama masokoni na anaanza kuambia watu mambo yao, hata mambo mengine ya siri, alafu anaanza kuwaitisha pesa ili awasaidie, na wakifanya hivyo anachukua zile pesa anapelekea wale wenye kumwajiri.
Yes.
Kwa hivyo ilikuwa ni baadhi ya njia moja ya wale wakubwa wake kupata pesa kutumia hiyo roho. Na hivyo hivyo ilifika mahali ule mama nimemtaja, Mercy Muhali ama Mama Michelle, alikuja akatuingiza sasa kwa divination, na tulipatana naye kanisani, maana tulitumiwa, alitumwa kuje kwetu na baadhi ya waganga ambayo tulikuwa tumepatana na wao, ambayo walikuwa marafiki zetu, ambayo tulipatana na wao makaburini, mahali tungeenda kama tunataka kuchukua mfupa ya mtu aliyekufa ili twende tuweke kwa boma ya mtu, ndio tutishie hiyo boma, watupatie pesa fulani, tuwaambie ni mganga fulani aliweka hizo vitu huko.
Yeah. Yeah.
So tungechukua wale waganga tungepatana na wao hapo, maana pia wanataka vitu vya uganga. Kwa mfano mtu anataka tu anaenda kule kwenye graveyard, ni mganga, pengine tumepatana huko around saa 9 saa 8 za usiku, sisi tunataka kuchukua kitu ambayo imetuleta.
Mnafukua.
Yes.
Hey.
Yes. Na hiyo kazi tungelipa tu wale undertakers ambayo wako kwa zile makaburi na kusaidia nafanya ile kazi, maana wanajuanga hata waganga na Freemasons na watu wako kwa zile cult deep ambayo wanataka sasa kufanya kazi. Wengine unapata mtu tu hiyo siku wakati mtu amezikwa specific siku yenyewe mtu tu amezikwa, huyo mganga kuna kitu mingi anataka, anataka manguo yake peke yake.
Okay.
Yes. Na sasa hizo manguo yeye atachukua na ende aperformie mteja wake ile ritual yenye anataka. Sasa kuna mwingine naye amekuja huko hataki vitu mingi, anataka tu ule mtu kama alikuwa ni mtu mzee mwenye miaka imeenda sana, pengine wanyoe nywele yake, hiyo nywele ndiye anataka kutumia kufanya kitu fulani. So kulikuwa na vitu kama hizo, maana waganga ama watu wako kwa demonic world, kila mtu ako kwa ofisi zao tofauti. So kama sisi hapa tulikuwa katika hiyo unabii wa uongo, so unapata tungepatana huko na tunajuana na wao na hata tunabadilishana namba. Na baadhi ya wale waganga tulibadilishana namba na wao. Kuna mmoja ashaitutumia sasa, huyo mama unasikia anataja jina yake, anaitwa Mama Mercy ama alikuwa anaitwa Mercy Muhali, na akakuja kanisani na yeye ndiye alianza kutuingiza sasa kwa divination, na tukaingia ndani kwa hizo roho za utambuzi kwa ndani sana. Kwa point ingefika mahali sasa tumetoka kwa ile level ya unabii wa uongo, tumeingia mahali sasa tunatumia maroho kupata informations za watu. Na sisi this is the deepest level ya witchcraft ambayo inafanyika leo kwa makanisa. But also it comes with another level of sacrifice. Na kama sisi sacrifice ambayo tulikubaliana na huyo mama, hatutatoa watoto wetu ama ndugu zetu ama dada zetu ama watu wetu, lakini baadhi ya mali na utajiri tutakuwa tunapata, tutakuwa tunachukua tunampelekea kama sadaka. Maana unajua mtu vile amefanya kazi, amepata pesa, kitu yenye unanunua hiyo kitu ama hiyo pesa ambayo uko nayo inakuanga ni damu yako, in another word.
Yeah.
Na inakuanga ni damu ya mtu kwa njia gani? Spiritually tulikuwa tunaelewa damu yenye inazunguka kwa mwili wa mtu ndio inawezesha huyo mtu kukua hai na ndio inawezesha huyo mtu kufanya kazi zake ili apate pesa. So ile damu kama sisi hatungetoa damu yetu direct kwa madhabahu ya hao watu, Tunachukua kitu yenye tumezunguka tukihangaika tukiswetia ama tukitoa jasho yetu tuipate. Na unajua mtu hawezi akasweat kama damu haifanyi circulation kwa mwili wake na hiyo mwili yake iko hai. Kuna ile mtu anasweatingi sababu blood circulation inazunguka kwa mwili na vitu kama hizo. So najaribu kuleta lugha nyepesi yenye watu wanaweza kujaribu kuelewa kitu nasema in the spiritual realm. Tulikuwa tunajua mali ya mtu imebeba jasho ya mtu na imebeba damu ya huyo mtu. Kwa hivyo tukiwa na hiyo mali yetu tumeleta kwa madhabahu hiyo mama, ni sawasawa na tumetoa damu yetu kwa madhabahu yao.
Yes.
So yeye akichukua, akiwa ataamua kuuza ama atachukua afanyie vile anataka, bora sisi tumetoa kitu yenye hiyo madhabahu ilikuwa inaitisha. Na hapa ndio yule mama alifika mahali akatuambia, wachungaji, na kuna baadhi ya vitu ningetaka kuwaeleza.
Yeah.
Kuna kitu kama pamba. Ukienda utoe pamba ama upate kitu ya mtu mwenye alizikwa na alikuwa mwanajeshi, maana ule mtu alikufa akiwa amejitoa muhanga kwa taifa lake, ili akuwe kama mlinzi wa taifa lake. So ukipata kitu yote ni yake yenye amekufa amezikwa nayo, inakwanga imebeba hiyo spirit ya protection.
Yeah.
So ikiwa kuna waganga wengine ama kuna watu wanataka kutuhamu na uchawi, tunaweza tukachukua kama ni pamba ya kutoka kwa mapua ya mtu kama huyo, ama chochote ni chake amezikwa nacho. So hiyo historia tungejuaje huyo mtu alikuwa mtu wa aina gani ama anafanya kazi gani ama alikuwa askari? Hiyo ni vitu tu mnapeana order in advance. Wale vijana wako makaburini, mnawaambia, ningewaambia pengine nitafutieni kitu kama nguo ya mtu mnajua. So unajua mtu wakati anakufa kuna wengine wanakujanga wana katika historia yake wanapeana huyo mtu. So unapata wale vijana mili zikizikwa kule makaburini, kazi yao ni kusikiza kulingana na ile oda wamepatiwa. Unaweza pia mtu hata oda ya mwezi mmoja, inategemea ni nini mnataka. So atawaambia kuna mtu alikuja akazikwa mwanajeshi, kwa ile genealogy, mtu akisomwa siku yake ya mazishi, si unajua utasikia huyo mtu, hapo ndio mnapatanga habari nyingi ya yule mtu. So wale undertakers ambayo wako pale wanasikia information na wanajua ule mtu alikuwa mwanajeshi ama askari. Kwa hivyo tunajua kitu fulani kiitishwa, tunajua mahali amezikwa. Kwa hivyo wanajuanga, wakijua in case tunahitaji mtu alikuwa mwanajeshi ama mtu askari, tunajua mahali pa kupata material yake, iwe ni mfupa inahitajika, iwe ni mkono yake, iwe ni kichwa yake, ama pengine skull ama mkono, yani chochote ama miguu. Maana hiyo miguu ndiyo alikuwa anatumia akitembea akilinda hiyo nchi. So inakuwa na revelation based na ni nini huyo mtu alikuwa anafanya. So hapo ndio tungechukua hata kama ni kitu kama pamba kutoka kwa huyo mtu kama amezikwa hiyo siku, na tunachukua tunaichoma, inakuwa jifu. Ile majifu inaenda inachimbwa, kanisa inachimbwa na inazikwa kwa hiyo mchanga. So unapata hata kukiwa na watu wengine watakuja watusikilie wivu, hawawezi wakatu access kiroho. Maana sasa ile roho ya ule mwanajeshi, ile roho ilikuwa inamtumikisha, yenye inamlazimisha hata anaweza jitoa mwanga akufe kwa sababu ya taifa lake. Sasa hiyo roho ndio sisi tunataka kuipata in the spirit.
Yes.
So tukiwa na kitu yake, it's a way of getting that spirit na kuinvoke. Tunaanza si majina yake iko hapo na kila kitu. So ni kuanza kuomba maombi fulani na kufanya ibada fulani na kuita majina ya huyo mtu na kumsummon.
Yes.
Sasa wale walisema apumzike kwa amani, nyinyi mnasema amepumzika lakini kazi yake haijaisha. So tunaanza kumclaim spiritually.
Haijaisha.
Na akiwa ni mtu akuwa amesimama kwa Mungu ama kwa wokovu, unapata kusummon spirit yake na ikuje ianze kuwasaidia kufanya kazi, inakuwa kitu rahisi sana. Maana sasa unapata hakuna protection huyo mtu alikuwa anatembea naye, alikuwa tu ni mtu tu wa kawaida. So vitu kama hiyo, na kuna wengine unapata wangetaka sasa kufanya uchawi wao, pengine wanataka kurusha roho ya ajali mahali au oda yao, unapata kama ni waganga walikuwa wanatakanga tu mtu mwenye amekufa na ajali specific, ndio akipata tu point of contact, iwe ni kitu yake yenye alizikwa nayo. Na wengine sasa hapo ungepata hata wanawatafuta sasa kwa mochari, wana oda ya mochari, si makaburini.
Ha.
Yes, mtu anasema anaenda anapanga na wale wanafanya usafi kule, attendants, mortuary attendants, wanamshughulikia tu, wanataka tu mtu alipata ajali.
Attendants.
So wakipata mavazi yenye ule mtu alifanya ajali akiwa nazo, hao wanachukua wanaiweka mahali kwa takataka na wanaifunga vizuri na wanazika alama yao, wao wanajua venye wanafanya kazi yao.
Yes.
So akipata mteja kama mganga ama mchungaji ama mtu nabii wa uongo anataka sasa kurushia mtu roho ya ajali, anaenda ananunua ile mavazi kwa wale watu, siko na madamudamu imeraruliwa na gari ama na nini, vyuma na vitu kama hizo, hiyo ndiye atachukua na kitu atafanya, anaenda sasa kutoa sadaka zake na kuanza sasa kuamsha spirit yenye iliua huyo mtu ama roho ya huyo mtu. So hiyo roho ndio anataka kuipata in the spirit, na atafanya enchantment zake ama maneno zile atazungumza mpaka ile spirit ya pie. Na hiyo roho sasa ikikuja, anaisummon sasa, anaiambia enda kwa boma fulani, Iko kijiji fulani, kwa hiyo kijiji kuna kitu inaitwa surname. Ndio unaona jina ya pili ya mtu ama ile surname inakuanga ni spiritual sana, maana ndio jina ya ile ukoo. Kwa mfano mimi ukitaka kunipata nitakueleza, enda Trans Nzoia County, mahali panaitwa Kitale, enda kwa boma mji fulani inaitwa Omoini, enda uliza kwa boma inaitwa Nudhu ama Kimodho.
Yes.
Ukiulizia huko utapelekwa sasa mpaka kwetu nyumbani kupitia ile surname.
Yeah.
So ikiwa kuna boma fulani wanataka kuleta madhara, sasa wanaanza kusummon hiyo roho kupitia surname ya hiyo familia, ile kijiji inajulikana mahali walianzia ama mahali wako mpaka kijiji yao, na hiyo roho sasa inaenda.
Yeah.
Ni unasikia baada ya muda fulani, unasikia ni Disemba ama ni mwezi wa 8, mwezi wa 4, unasikia kuna kitu fulani imefanyika.
Ajali.
That is the kind of the system. So juu sisi kulingana na sisi mahali tulikuwa tunasimamia, sisi hatukuwa tunafanyanga kazi ya kumwaga damu ya mtu ama kuua mtu, lakini tungefanya chochote bora sisi tupatie pesa, isipokuwa tu isikuwe inahusisha kuua mtu.
No.
Sisi haja yetu ilikuwa pesa. You understand? Na kupata ile status.
Yeah.
Tulikuwa tunataka tukue manabii wakubwa Afrika. Hiyo ndio ilikuwa sasa baadhi ya mission yetu tukiwa kwa ile unabii wa uongo. So najaribu kuguzia vipengele na vitu tofauti kama hizo, ndio watu waweze kuelewa ya kwamba hizi vitu ziko na zinafanyika.
Yeah.
Na ndio watu kabla waanze kuenda mahali pa maibada, ama unasikia mtu anakuambia tumeona muujiza mahali fulani kwa kanisa, kabla mtu hajachukua hatua ya kuenda kuomba huko, ama ni crusade, ama pengine ni mchungaji fulani mtu anafuatilia, it is a high time Mungu anataka watu warudi sasa waanze kukua na ile inaitwa spiritual maturity, mahali mtu atakomaa na kuwe na uhusiano yeye binafsi na Mungu wake.
Yeah.
Na ukisoma, watazamaji wetu wakisoma kitabu ya John chapter 16 verse 13, maandiko inasema ya kwamba wakati Roho wa kweli atakuja ndani yenu, atawaongoza kwa mambo yote.
Yeah.
So watu waanze kuomba, waulize Mungu, Mungu nisaidie kuelewa mchungaji wa kweli ni nani? Mungu nisaidie kuelewa kanisa ya kweli ni gani? Na hapa mtazamaji wetu, usitetee dini yako, usiseme oh, mimi ni wa mainstream churches, hakuna uchawi huko. Huko kuna uchawi pia kwa baadhi ya wachungaji fulani.
Hakuna mahali hakuna uchawi.
Hakuna mahali kitu haiko. Usiseme ati iko kwa Pentecostal churches peke yake, ama usiseme pengine kwa Muslim peke yake ndio iko majini.
Yeah.
Kuna hizi vitu ziko kwa dini zote. So cha msingi ni Mungu akupee muongozo. Na ukisoma Jeremia chapter 3 verse 15, maandiko inasema ya kwamba Mungu anasema, Jeremia, ambia watu wangu, mimi Mungu nitawatumia mtumishi ambaye ametoka kwa roho yangu, na huyo mtumishi atawaongoza na atawalisha kwa hekima na kwa maarifa. Kwa hivyo ni Mungu anatumianga watu mchungaji.
Yes.
So I'm saying that in a very simple word, ndio watu waanze kuelewa tunaishi nyakati za mwisho na kumeharibika sana, na watu licha ya kuwa wanaibiwa na kutapeliwa, watu wanaingizwa pia kwa ufalme wa giza kupitia manabii wa uongo na walimu wa uongo.
Yes.
Na pengine kwa mfano ungepata kanisani, kama tungetaka pengine watu wasitoke kwa hiyo kanisa, ungesikia tunasema hiyo ni siku ya kupea watu chakula bure, na zile chakula zimefanyiwa ibada ama dedication. So zile chakula watu wanakuja, unajua watu wakisikia vitu za bure wanapenda sana na watajaa sana. Wanakuja wanachukua hata kama ni unga ama ni vyovyote vile, au hawajui hiyo unga ni unga tu mzuri, lakini kuna ushawishi imesukumiwa ama maroho fulani. Na watu wakisoma kitabu ya Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 14, utasikia mtu anaitwa Balaki alikuwa anataka Balaamu amfundishe vile atatoa ulinzi kwa wana wa Israeli. Na Balaamu akaambia huyu Balaki, ukitaka kutoa ulinzi kwa wana wa Israeli, enda uchukue chakula alafu uitolee dedication kwa miungu, kwa mapepo, alafu uletee wana wa Israeli wakule. Wakikula ulinzi ya Mungu inaondoka.
Yeah.
So I'm saying that maana chakula inakuanga ni kitu ya kiroho sana. Kwa hivyo si vizuri unasikia kuna vitu ya bure, kuna mavazi ya bure, na wengine unapata wanapeana mavazi, na sio vibaya kupeana chakula ama kupeana mavazi. Ni vizuri uelewe kabla hujaenda kuchukua vitu kama hiyo, ama mtu wenyewe hajaenda kuchukua, ule mtu mwenye anapeana amesimama kwa misingi gani? Maana kuna wengine ni mapoliticians na wako kwa hiyo madhabahu za ushirikina, wanapeana chakula, wengine ni mavazi.
Yeah.
Kumbe zile mavazi zimetolewa kwa baadhi ya mili ya watu waliyekufa. Kwa hivyo madhabahu yao inawadai kafara, na wanatumia zile maroho akiamsha huyo mtu akikuja avae zile mavazi, ile maroho inakuja inamuataka, maana inafuata vitu vyao. So pengine nisiwachoshe na mambo mengi. Pengine kuna swali ama kuna jambo ndio tumalize.
Na huu wakati wote mnafanya hii kazi, mko na ile crew, ile group yako yote ya yenye mlikuwa mmekuja nao, mlikuwa hao manabii wote pamoja?
Yes. Manabii wa uongo. Yeah, na hiyo swali mzuri my sister Mercy. Kama Nairobi peke yake tulikuwa na group ya mabishop zaidi ya 70.
Ha.
Hawa ni mabishop. Nikisema bishop ni mtu ambaye ako na makanisa chini yake.
Exactly.
So unapata mwingine na makanisa 10, mwingine 20, mwingine 5, hivyo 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 hivyo. So hizo makanisa zao manabii pamoja na wale watoto wao wa kiroho. So una imagine ni makanisa ngapi ambazo ama madhehebu ngapi ambazo Zilikuwa ni members wetu, tulikuwa na hiyo group na tungetembeleana kila mwisho wa mwezi mara moja moja.
Wow. I think ile kitu ambayo mtu anafaa kuomba awe nayo ni discerning spirit.
Yes.
Maana kila mahali ambapo unaenda unaingia, especially in these times, churches are so many. Na pengine hata nje ya hiyo ambayo si nje sana. For example, mimi kama Bear Talk with Mercy, kuna instances ambazo kuna mtu amekuja ametoa ushuhuda, alikuwa kwa situation fulani, alienda akaombewa, na unapata sasa pale watu wanataka sana kukuwa connected na huyo pastor, huyo mwenye alimuombea. Pia mimi niko na situation kama hiyo. Na okay, what I feel, mimi huwa sifanyi connection ya mtu kama huyo, maana mi naamini uponyaji, healing yote inatoka kwa Mungu.
Yes, na ziko na kuna wachungaji wa ukweli ambazo wako na hizo gift na wanafanya kazi ya Mungu. Kuna wachungaji wa kweli kabisa. Kwa hivyo nakusupport, ehe.
So the whole thing ni kukuwa na hiyo discerning spirit, ujue, ndio uweze kutofautisha nao the false prophets ambao ni maana kuna mwimbaji aliimba akasema manabii wa uongo kila kukicha wanatoka.
Yes, wanazidi kuongezeka.
Yes.
Yes.
So umesema now at what point now ulifika ukaona ukapata mwanga, ukafukua na ile Mungu amekufunulia kwamba whatever Musa you are doing it is wrong, na now ukakuja sasa kukuwa elevated.
Yeah, that's a good question, my sister. Kuna wakati mmoja nikiwa naendelea na hiyo unabii wa uongo na huwa nasema na nilikuja kuelewa baadaye, ilikuwa ni masaa ya Mungu imefika ya yeye kunitoa kwa ile ufalme. Na ilifika wakati mmoja nikaanza kugundua kila wakati hata tumalize ibada tukue tuko na pesa ngapi ama tuko na magari aina gani ama tunaishi maisha gani, bado kuna amani mimi sina. So kukosa amani kwa roho yangu ndio ilikuwa mwanzo ama ilikuwa a beacon in the spirit. Mungu anaanza kuniita ama roho Mungu anaanza kunitoa huko. So nikajiambia siku moja sitahudumu na sitaenda kanisa. Maushirika tulikuwa naye katikati ya wiki, Huruma, Mathare, Kariobangi, Thika, mahali popote kuna zile halls za community, tulikuwa na maushirika every day. So Monday peke yake ndio hatukuwa ndio ilikuwa siku yetu ya kupumzika. So unapata tulikuwa busy throughout, na katika ile kukuwa busy throughout tulikuwa ndio tufanye hiyo kazi, tuliishi tukiwa walevi sana. Bangi ilikuwa hapo ndani, madawa mengine ya kulevya, pombe, na hiyo ndio maisha ambayo tuliona watu wanakaa kwa Njoroge na tukarithi ile maisha. Na kuna vitu vingine ungepata tunataka kufanya, lakini ukiwa noma huwezi ukafanya. So inabidi ukuwe under influence ya kitu. Wewe una imagine mnaenda mahali ni kwa mochari, pengine kuna kitu mnataka huko. Una imagine venye spirit inakuwa iko tensed na akili unapata you are not stable. So ndio ili ukuwe roho juu na vitu zingine kama hizo, kuna vitu ilibidi unaongeza vitu zingine extra. So ukifika huko unaona kila kitu inawezekana na unaona kila mtu ni kama mtoto. Yani, I mean, hii ni vitu ya kawaida sana. In fact unaingia ni kama unafanyanga kazi huko, unachukua ile unachukua kwa njia rahisi sana unatoka. So I'm saying that ndio watu waelewe pia hiyo kukua na hiyo ulevi na vitu kama hiyo, unapata huwa ina hizo addictions ama hiyo ulevi na vitu kama huwa inaua dhamira ya mtu. So hata Mungu alipokuwa anaongea na mimi, unapata hiyo pombe ilikuwa inanisaidia kuua ile dhamira ama sauti ya Mungu ndani yangu. So unapata every Monday wakati tumepumzika, wakati hatuendi ibada, ndio nilikuwa hata mimi sikunywi pombe, maana nataka mwili hata ipumzike kidogo. Na hapo ndio nilianza kugundua kuna vacuum kwa roho yangu na kuna amani ninahitaji. So nikajiambia no, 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 it's a high time imefika, maana ili happen for a long time. Nikajiambia no, no, there is something missing. Ninapata pesa, niko na wanawake wale ningetaka, nina gari, nina magari, niko na nyumba, ile kitu yenye kijana yote any young man anaweza sema anahitaji kwa maisha zilikuwepo. So nikasema no, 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 I need to have peace. Kuna aspect ya amani sisikii nikiwa naye. Hapo ndio nilianza sasa kujiambia leo sitakula, wacha nifunge, ni skip breakfast na lunch nikule supper. Kumbe Mungu alianza kunidraw hivyo pole pole. Na hivyo ndio ilienda ikakuwa fasting ya siku 2, ikakuwa fasting ya siku 4, ikakuwa fasting ya siku 7, ikakuwa fasting ya 14 days, ikaenda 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 ikaenda. Na wakati wa COVID huko nyuma nyuma, kabla COVID ijaanza, ndio ile safari ilianza. So unapata nilikuwa na muda mzuri, maana Makanisa zimefungwa pia na hakuna vitu mingi zina happen. So unapata watu wako locked down. So ilikuwa muda yangu mzuri ya kuenda mahali kwa kichaka, wakati ingine kwa cave ama mahali pengine kwa nyumba tu, nachukua naenda nakomboa nyumba mahali nje ya town kabisa, ocha ocha, mahali hakuna population ya watu. Nataka tu kukaa peke yangu nijisikize, nielewe ni nini roho yangu inatafuta yenye sielewi ni iko wapi. Na hapo ndio Roho wa Mungu alianza kunifungulia ndoto sasa. Na watu wakisoma kitabu ya Job, I think 33 kuanzia 13, 14, 15 to 19, utasikia Mungu anasema huwa anaongea na watu kupitia ndoto na maono. Na hapo ndio Mungu alianza kuongea na mimi na dream, na akaanza kunionyesha bishop fulani yako katika town ya Kitale, Trans Nzoia County, on your way to Uganda. It's just like 1 kilometer from Kitale town. Tunaitanga barabara mpya ukiwa unaenda Endebess, Matisi, hapo barabara mpya mbele ya mahali panaitwa veterinary. So ule mchungaji ni mchungaji nilikuwa tunashiriki kwa kanisa yake tukiwa mateenager wakati wa zamani sana. So ndio nilionyeshwa huyu mtu kwa ndoto na nikaonyeshwa nitachukua sadaka, nikaonyeshwa kwa hiyo ndoto, ilikuwa instructive dream. Nikaonyeshwa kulikuwa na bahasha ya nyeupe na hiyo bahasha ilikuwa imeandikwa 7000 juu. Na nikaonyeshwa nimeenda kupiga magoti na nikapatia huyo mchungaji na akaniombea. So nilipokuwa nimeamka naanza kujaribu kutafsiri hiyo ndoto, nilielewa spiritually it is a high time nafaa niende nitafute huyo mchungaji. So Mungu anaongea na mimi kwa njia ya ndoto, na hapo ndio nilienda naye akaniambia watu wa kiroho wanaelewa mambo ya kiroho. Maana sikuwa na namba yake, namba nilitoa kwa social media. Kampigia nikamwambia, mtumishi wa Mungu, ni miaka mingi sana, lakini nimeonyeshwa ndoto fulani na ninahisi kwa roho yangu kulingana na vitu vingi ambayo nimekuwa nikijihusisha nayo ambazo hazina Mungu, na sikumueleza ni nini. Nikamwambia kuna kitu nahisi kwa roho yangu ni kama nimetumwa na Mungu nije kwako nikuombe, uniombee. Na akaniambia hata yeye alikuwa amepewa hiyo ujumbe, kuna mtu atakuja, na akampatia zile tunaitanga mifano ama baadhi ya dhihirisho itaonyesha ni nani. Na alimuonyesha itakuwa ni mtoto, maana sasa alionyeshwa akiwa ni mtoto. Mimi naonyeshwa kwa ndoto yake akiwa ni mtu mtoto sana, anakuja na kuna sadaka anakuja na kuna nguo fulani atakuja amevaa. So ule mchungaji akaniambia nilikuwa nimekuona kitambo unakuja. So nikaelewa okay, kumbe Mungu alikuwa ameongea hizi vitu. Na hata watu wakisoma kwa Biblia, wakati Paulo in the book of Acts, wakati Paulo alikuwa ndio anaua Wakristo na alikuwa amepatiwa hiyo ruhusa na ule alikuwa mkubwa wa dini wakati huo, maana Paulo alikuwa anaamini Wakristo ama watu wameconvert wamekuwa waumini, the disciples of Jesus Christ, ni watu ambao wako kinyume na Mungu. So Paulo alikuwa anaenda mahali popote ako anawafunga jela, wengine anawaua. Na wakati anaenda kwa hiyo safari alikuwa anaenda Damascus. Yesu akamtokea na akampiga na upofu na akamwambia enda kwa mji fulani utapatana na mtumishi wangu anaitwa Anania. Naye wakati alienda akafika kwa Anania, Anania naye alikuwa ameambiwa na Mungu kwa ndoto kuna mtu ambaye anakuja na huyu mtu ndiye alikuwa anaua Wakristo, lakini huyu mtu ndio mtumishi wangu ambaye nitamuonyesha, nitamtumia kwa njia kubwa, na ndio nitakuja kumuonyesha baadaye vitu ambazo anafaa ateseke kwa sababu ya huduma ambayo nimemuitia. Na huwa nalinganisha ama nilifananishiwa na hiyo story ya maisha yangu vile mimi nilikuwa na persecute kanisa, the same same thing. Mimi nilikuwa natesa kanisa ya Mungu, maana natesa washirika maskini na watu ambaye hawajiwezi. So hivyo ndio safari yangu ilikuwa. So nilipofika kwa mtumishi wa Mungu tukaomba, na aliniambia kitu moja kwa Romans chapter 1 verse 23, ati kulikuwa na kizazi ambaye au watu walifika mahali na wakaachana na Mungu na wakaanza kuishi kwa tamaa ambayo ilikuwa ina fire, it is burning in their heart. Na hiyo tamaa ilikuwa kinyume na Mungu. Na huyu mchungaji akaniambia Mungu alipeana hao watu kwa tamaa ambayo ilikuwa inawaka kwa mioyo yao. Na ndio nikaelewa, wait a minute, kumbe mtu akiamua leo kuishia mapepo na maroho chafu, kumbe Mungu anampeananga kwa hiyo kitu. Maana hao watu kwa Biblia walikuwa wanaume wanalala na wanaume, wanawake wanalala na wanawake, na bestiality ilikuwa na vitu kama ina happen, watu wanalala na wanyama, yani wanaenda kinyume na vile Mungu amepanga mambo inafaa iwe. Na ndio nikaona okay, wait a minute, kumbe ninaweza nikafanya uamuzi leo ya kutoka kwa hizo madhabahu na Mungu akasupport uamuzi nimefanya. So nilitoka na hiyo neno ikiwa ndio inaongea tu kwa kichwa yangu nikitoka sasa kwetu Kitale narudi Nairobi. Na nilipofika Nairobi, niliendelea na hiyo maombi, maana niliuliza huyo mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, Roho wa Mungu anaongea na mtu aje? Huyo pastor, huyo bishop akanieleza, huyo mchungaji bishop ambaye anaitwa Bishop Stephen Njehia, ni wa kanisa ya Redeemers Faith Ministry, ambaye alianza maombi ya ukombozi wangu. Nakumbuka kabla Nitoke Kitale, excuse me, alinieleza kitu moja ya kwamba ile maombi ambayo umeanza, maana nilimuuliza mtumishi wa Mungu, mtu anaweza aje akaongeleshwa na roho wa Mungu wa ukweli? Na akaniambia ya kwamba usisahau, tumelelewa kwa Njoroge huko hakunanga hata kusoma Biblia na vitu zingine. Yaani ile Biblia tulisoma vizuri in 2007 tukiwa Deliverance Church. So mambo ya maandiko hapa tunasomanga tukiwa ndio Jumapili.
Yes.
Maana hiyo maandiko ni kugoogle tu ujue ni ibada gani, unashikanisha hiyo ibada. Kama unataka kuuzia watu mafuta, unashikanisha vile utaitwist, bora tu watu wanunue. So unapata kuna maswali nilikuwa naye ndogo ndogo kama hizo, na ni vitu basic ambayo watu wamekomaa kiroho wanafaa kuelewa. Nikamuuliza mtu wa Mungu, inawezekanaje mtu roho wa Mungu anaongea na mtu? Akaniambia, enda endelea na hiyo maombi ambayo ulianza. Kwa hiyo safari yako Mungu ataenda akiongea na wewe na akijifunua kwako. So nilitoka Kitale nikiwa at least nasikia nikiwa mwepesi na nilisikia kuna kitu imetoka kwa maisha yangu. So nilipofika Nairobi nikajiambia sasa siingii kwa huduma yoyote, social media ambazo nilikuwa nahubiri kwa mitandao ya kijamii nikazi shut down zote, every network, maana sasa sitaki sauti zingine kutoka outside. Mtu ananiambia mchungaji, kuja siku fulani tufanye kesha na wewe, kuja tuhubiri. Mchungaji, kuja nimekuletea sadaka fulani, nikutumia wapi? Sikuwa nataka vitu yoyote inahusu huduma, maana kuna at least kamwanya ya amani nimeanza kupata, na ndio kitu ambayo ilikuwa naitafuta kwa maisha, sikuwa nimeweza kuipata.
Yes.
So nikaendelea na ile maombi. So kwa ile maombi ndio nikaanza kufika mahali nikaanza kuelewa, wait a minute, kumbe kuna pesa fulani ambazo nilikuwa nazo nazitoa kwa ile ufalme, na sababu nilikuwa natumikia ile ufalme wa giza, kila kitu nimenunua sio yangu na sio ya Mungu. Kwa hivyo ni ya ile ufalme ama ni ya ile maroho ambaye nilikuwa natumikia. So ndio nikaanza kuelewa kumbe hiyo maroho ilikuwa inataka iko na kitu inaitwa legal rights. Sasa mi nataka kuwawacha nivuke niende hii side nyingine, lakini hao wanasema wewe bado ni wetu, ukitaka kutuacha uachilie vitu zetu. Na hiyo safari sasa nikagundua kumbe niko kwa vita.
Yeah.
Na hapo ndio nikakuja kugundua kuna mahali maandiko, nitagusa tu kitu kidogo kwa maandiko na hatutataja maandiko sababu ya time, lakini watu ni vizuri wasome wakiwa na muda wao. Kuna mahali maandiko yanasema ya kwamba ni John chapter 14 verse 30. Yesu anaandika anasema, the prince of this world has nothing in me. Ati mfalme wa hii ulimwengu, prince wa hii ulimwengu alifika mahali alikuja kuangalia kama Yesu ako na kitu chake, na akapata ya kwamba Yesu hana chochote ambacho ni chake.
Yeah.
Na ndio nikaelewa, okay, kumbe maroho na mapepo huwa inafuata mtu kwa sababu mtu ako na kitu chao. Kitu yao inaweza ikakuwa ni wealth ama ikakuwa ni money ama ikakuwa ni vitu ambayo wameingiza kama fashion kwa dunia. So mtu akiwa na kitu yao wako na legal right, hiyo kitu yao ndio daraja ya wao kutoka kwa ulimwengu wa kiroho, wanaifuata hiyo kitu, inakuwa ni kama monitoring spirit ambayo mtu ako nayo. Sasa wanaitumia kumonitor hiyo spirit yao iko wapi.
Yeah.
Na hapo ndio nikaanza kupata ndoto nyingi sana, na nilikuwa na kitabu na kalamu, nikipata ndoto naandika hiyo ndoto na tarehe hiyo siku, naandika hiyo ndoto ilikuwa aje, alafu naanza kuomba tafsiri yake. Hivyo ndio Mungu alianza kutembea na mimi. Na kwa kufanya hivyo nikaanza kuelewa kuna ndoto nilipewa na nikasikia, nigusie tu kwa haraka. Mtoto fulani ameuliza mama yake, ni kwa nini mchungaji amelala nje? Maana siku ilifika mahali ile mapepo na maroho hainipei amani sasa kwa nyumba, maana kwa nyumba kila kitu kwa nyumba ni zao.
Yes.
Nikiingia kwa hiyo nyumba nasikia ni kama nitatokwa na wazimu. Kuna wakati ilifika mpaka nilikuwa nakimbizwa na mapepo usiku. Zile maroho nilikuwa naenda kuziamsha kutoka makaburini. Zilifika mahali sana nataka kutoka na nimemaanisha ni kutoka, zikaanza kukuja kuniclaim ama kunidai, zinasema mimi ni wao, na kama nataka kutoka, mbona nilienda kuwaamsha na vitu kama hizo.
Yeah.
So ilifika mahali nikajua sasa nimetangaza vita, maana nimeanza maombi ya kufunga na nimeamua kutoka. Unajua mapepo inaangalianga will. Will ya mtu lazima ikuwe stronger. Kama mtu anataka kutoka kwa addiction ama kwa maagano fulani ama kwa umalaya ama uzinzi ama roho fulani ama addiction fulani, lazima will yako ikuwe stronger ya kutoka kuliko venye mtu alikuwa strong wakati anatumia hizo maroho.
Yeah.
So the will of a person must be stronger than the way the person was serving those spirit ama those demons, ndio ili mtu aweze kutoka. So nikaelewa nimetangaza vita na hizi maroho hazitaki kuniachilia, kwa hivyo chochote niko naye ambaye ni yao nitaanza kujitenganisha. Na ndio nikapata ndoto siku moja nikiwa nimelala kwa balcony, na niko na nyumba kubwa sana, nyumba kubwa na iko na compound yake. Nimelala sasa kwa balcony, nimeachana na kila kitu iko huko ndani. Na ndio nikaona kwa ndoto ati kuna mtoto anatembea na mama yake, na ule mtoto akauliza mama yake, mam, na ni kwa nini mchungaji amelala nje? Alafu huyo mama akamwambia wale watu Wa hizo vitu ndio wamekujia vitu zao. Na nikaamka asubuhi nikiwa na revelation, nikagundua okay, kuna vitu niko nazo na ni za wenyewe. So nikiwa naomba tafsiri nikaelewa, okay, nimegundua kwa nini hizi mapepo bado ziko na nguvu na zinanipiga hivi. Nikaanza sasa kuomba Mungu anipe mwelekeo na direction, nitachukuaje hizi vitu nizitoe, maana kuna vitu huwezi ukachoma, vitu kama gas cooker ama fridge huwezi ukachoma. Na nikichukua hiyo vitu nipatie mtu, sitaki hiyo maroho tena itoke hapo ifuate mtu mwingine. Na Mungu akanipea revelation, akaanza kunionyesha vile nitajifungua kutoka kwa hizo vitu. So kuna mtu tushaipatana na yeye, walikuwa baadhi ya wale waganga, mmoja alikuwa anaitwa Muhammad, mwingine anaitwa Zakaria. Na wakati nilikuwa natembea mahali asubuhi, kuna kitu nilikuwa naenda kununua either ndimu ama kitu kama hiyo kwa soko mahali, ndio nilipatana kuna mama anapika mandazi na walikuwa wanapiga story. Hapa nilikuwa naishi Lakisama sasa. Ukiwa Lakisama kwa hiyo bridge tu unamaliza kuteremka mahali kuna police station, kuna nyumba ya ghorofa kubwa iko hapo sana. So nikasikia huyo mama anasema ya kwamba kuna wanapiga story, alafu mama mmoja akamuuliza na watoto wanaendelea aje kina Muhammad. So niliposikia jina Muhammad nikafikiria kama ni ile mapepo tena imeanza kunifuata. Kumbe Mungu akanieleza hapana, utachukua zile vitu zenye uko nazo na zingine utaleta upatie huyo mama na zingine utaenda uuze kwa watu wa second hand, alafu uchukue zile pesa umepata uende upatie huyo mama. So ukifanya hivyo ule Muhammad wenye mnapigana nao kwa roho ndio utakuwa umewarudishia vitu zao.
Yes.
So that was the revelation yenye Mungu alikuwa anaanza kunifunua. Usisahau kwa kitabu ya Ufunuo kuna mahali inasema ya kwamba hizo spirit ya revelation, kuna roho inaitwa the spirit of revelation. Na ni vizuri mtu akiwa kwa shida ama kwa changamoto ama kwa vita fulani ama addiction fulani, unaomba Mungu akupatie divine wisdom na spirit of revelation on how to separate yourself from a certain addiction. Na hivyo ndio safari yangu ilikuwa na ikaendelea na ikafika mahali ilichukua safari ya miaka 5, sitakudanganya. Kila kitu nilikuwa nimepata kwa hiyo ufalme, ikuwe ni gari, maana kuna gari moja niliona ndugu yangu hajaelewa hizi vitu. So hapa hapa Taj Mall kwa roundabout ndio kuna roli karibu imuue na hiyo gari, maana mimi nimeanza kutoka kwa hizo vitu na sasa zinaona sasa nataka kutoka. Na unajua kwa hiyo ufalme hakunanga tunaingia na kuko na mlango ya kutokea. Ni kama mtu aingizwe kwa ndoo ama kwa tangi yenye imefungwa ndani ama nyumba ambayo imefungwa na ina mlango na dirisha. Hiyo ufalme inakaa hivyo.
Yes.
Yaani kuingia unaweza ukaingia, lakini kutoka hakuna kutoka.
Kutoka.
So it just take God's grace and God's mercy. Na kwa maombi mingi ya kufunga na kuomba na kujitenganisha na vitu tofauti tofauti na maroho tofauti tofauti ambayo nilikuwa naitumia na kwenda kuziamsha, na ilichukua miaka 5. So kila kitu nilikuwa nimepata kwa hiyo ufalme nilienda nikauza, zingine nikachoma, zingine nikapeana mahali Mungu alikuwa ananiongoza niende nipeane. Na hivyo ndio nilienda nikijitenganisha na kila kitu. Na ilifika mahali baadhi ya mama wa mtoto wangu, Mama Precious na Mama Rin. Niko na mtoto anaitwa Precious na Rin. Na sitataja hata jina ya mama yao na vitu vingi kama hizo, maana pia sababu ya vitu ya, yes, na vitu kama hizo.
Ni sawa hivyo, protection.
So huyu mama kuna wakati alikuwa anashangaa, na hata ni vizuri atakuja kuona hizi video aelewe. Kuna wakati alikuwa anashindwa, mbona niko na pesa na kuna pesa fulani angehitaji pengine ya kulipia mtoto school fees, maana Precious ameenroll anaingia sasa kindergarten zile PP1. Anashindwa, mbona huyu mzee asinipatie hizo pesa na ameona nimetumia hizo pesa niko nazo. So mimi sikuwa nataka kupanda hiyo roho ama hizo mapepo kwa maisha na msingi ya watoto wangu, maana nilikuwa najua cost.
Wow.
So yeye anaona ni kama namnyima na sitaki kumjukumikia ama kujukumikia watoto, lakini yeye haelewi ni najaribu kumzuia na sitamueleza, maana hakuwa ameingia deep spiritually, anaelewa kuna vitu pengine angeelewa kidogo kidogo, lakini kuna vitu zingine deep kama hizi ambazo unasikia na confess hapa, yeye hakuwa anajua. So ange translate pengine inakuwa mstingy na vitu kama sitaki kusaidia watoto na vitu kama hiyo. But I know Mungu atakuja, maana kila kitu ina wakati wake. As time goes by kuna vitu atakuja kuelewa, maana hizi interview naomba Mungu aipate so that kuna vitu atakuja kuelewa. Na kuna siku nilitamani sana tungekaa naye chini kama watu wazima, eh? Like a man. Now I confide in her presence. Nimwambie mimi unanionanga hivi, tulipatana eneo nilikuwa mtu mzuri, lakini kwa hii safari yenye nimekuwa nikihudumu kuna mahali niliingia, lakini sasa nashindwa nitaanza kumuelezea wapi? You see? Maana sio mtu najua atanielewa, maana sikuja kuwa na hiyo ground.
Yes.
Maana ningeguza kitu kidogo sensitive nione vile ameichukua, najua huyu mtu pengine ningemuongelesha kitu kingine deep than this. Sasa hapa sijui kutakuwa aje. Najua ilifika mahali mpaka kaniseti mahali ati nataka kuiba mtoto, kuiba watoto wangu. Unajua kwa nini? Ili sasa ani disconnect na hao watoto ndio nisiwahi siku yote nataka kuona wale watoto nisiwahi waona. But I'm saying this because I know maybe my children, some of them watakuja kuwa wakubwa Na watakuja kuona video kama hizi na watakuwa in a position whereby they can analyze and understand some things. So ndio unaona nimeguzia kitu kama hiyo personal, sababu kuna maswali ambazo sitahitaji kujibu ama sitakuwa hapo kujibu. Wakati wataona interview kama hizi, kuna vitu watajibu na watakuwa kwa position ya kufanya uamuzi. So thank you also for this opportunity as we are winding up. Pengine kuna jambo la mwisho nikikamalizia, nieleze watu mahali siku hizi nashiriki na mahali niko, maana kuna watu wengi najua wako kwa ma-addiction na kuna watu wako kwa ma Freemasons na cult. Wengine waliingizwa, wengine walijiingiza na wamefika mahali wanataka kutoka, wanashindwa watatoka aje. So mi wanasema Mungu amenitumia ama ananitumia mimi kukua kama just a light, kwa sababu nimekuwa kwa hizo vitu zote. Mimi hakuna dhambi sijafanya. Dhambi sijafanya ni ya kuua mtu na kuingia kwa gayism. Hizi dhambi zingine zote pengine mimi sijui kama kuna zingine sijafanya, I don't know. Na hizo zote ikiwa Mungu alinisaidia na akanitoa ndani yake, I believe kuna mtu tunaweza tukakaa na yeye chini hivi vile tumekaa na yeye tukizungumza, na huyo mtu akatoka na kasuluhisho mahali. Maana unapata wakati mwingine Mungu atahitaji tu kukuonyesha mtu mwenye amekuwa kwa vitu unapigana nayo, umsikize tu, pengine ndio njia Mungu atatumia kukomboa mtu. So pengine tukipart ways ama tukimaliza nikiexit, pengine kama kuna jambo before sijaeleza vile watu watanipata na vitu kama hiyo, maybe kuna swali ama jambo la mwisho tukimalizia.
Kuna njia yoyote mtu anaweza maybe kuna anything, because we are living in tough strange times. Life is spiritual. Anything, the vitu mingi zinafanyika in our lives, mostly unapata iko connected in some spiritually. Is there any way mtu anaweza maybe jua about fake prophets, ati tuseme if it's at certain church, because kuna cultic churches pia where you get into a church na kumbe ni cult tu inaendelea huko and your life inakuwa it's not good anymore. Is there any way maybe people can be able to tell, ama ni Mungu tu atatusaidia?
Yes, hiyo ni swali mzuri. Maandiko inasema ukisoma kitabu ya Proverbs, hatutaingia kwa sababu ya muda, maana muda umeisha. Watu watasoma kwa wakati wao. Maandiko inasema mwenye haki atahifadhiwa kupitia maarifa. So kuna two ways nitaleta hiyo ujumbe. Ya kwanza, kuna watu wamekuwa kwa hizo maufalme na wengine wamekuwa manabii wa uongo kama mimi. So mtu kuna kitu naweza nikakuja nikaongea na Mungu akatumia hiyo my life experience na ile knowledge niliipata kutoka huko na kuziexpose, na huyo mtu akapata maarifa fulani na akajua ako in the wrong church, in the wrong places of worship, ama alijiingiza kwa njia fulani ama kwa madhabahu fulani na anaweza akatoka kwa njia gani ama kwa addictions fulani. So hiyo inaweza ikakuwa njia moja ya kupitisha knowledge ya mtu kutoka kwa kitu kama hiyo. Na kitu ya pili ni hiyo tumesema spirit of discernment. It is a high time whereby personally watu wanapaswa watembee sasa na Mungu. Kwa mfano spirit of discernment, maandiko yanasema ikiwa kuna vipawa vya roho, hii ni Wakorintho, ikiwa kuna vipawa vya roho mtu ameona na akavitamani, aombe Mungu, kwa sababu Mungu sio mchoyo. Mungu atampatia hizo vipawa, vipawa ya uponyaji, vipawa ya imani, vipawa ya unabii na vitu kama hizo. Mwingine anasema kwa James, anasema ikiwa mtu ataona amepungukiwa na hekima ama na hekima, aombe Mungu ampatie roho ya hekima. Kwa hivyo mtu anaweza akaomba the spirit of discernment. Na ndio unaona inafika mahali mtu anakaa anaangalia mtu anasema huyo mtu ni mwizi, na huyo mtu hajamuibia, just physical appearance. Maana zile roho za wizi zilipokuwa zinatumikishanga mtu kwa anga yake, huwa zinaacha hiyo alama yake kwa huyo mtu. So hiyo ni spirit ya discernment. Kwa mfano mama yangu angeangalia vijana tunatembea nao tukiwa wadogo na ama teenager ama youth, na angekwambia hao vijana mnatembea nao wachane na hao, maana mwisho yenu sijaona ikiwa mzuri na hao vijana, na msiposikia kitawaramba. So ninajaribu kusema kwa maneno fupi, Mungu anaweza akaweka hiyo spirit ya discernment na mtu akapata ujumbe kutoka through that spirit, na ikakuwa baadhi ya mbinu ambayo Mungu atamtumia. Na maandiko yanasema ya kwamba mtajua kweli naye kweli itaweka huru. Mtu akisoma Biblia atajua venye Mungu huwa anaongea. Maana Biblia imeandikwa na watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu akisoma Bible atajua venye Roho wa Mungu huwa anaongea na atajua venye roho yenye sio ya Mungu huwa inaongea. Kitu ambayo nitamalizia nikisema manabii wote wa uongo, kila kitu wanafanya, iwe ni ibada, iwe ni kuwaona ama ni maombi, huwa inaishia kwa pesa.
Ah, good.
Hakuna kitu inakuanga bure. Na maandiko yanasema ya kwamba mmepewa hizi vipawa bure, mzirudishe bure, msaidie watu nazo kwa bure bila kucharge. Na ndio utanipea ruhusa hapo.
Nitakuja sasa nikitangaza hata mahali tunakuanga siku hizi kanisani ama mahali tumeanza kanisa.
Okay.
Sijui pengine kama kuna swali jingine ama Alright.
Na,
So najua kama saizi niko Nairobi, na kwa wale watasikiza video kama hii baada ya kushare, pengine kuna watu utasikia ni victims na wa zile area ambazo tumetaja ama nyanja tofauti, watu wamedhulumiwa kiroho, watu waliingizwa kwa madhabahu za mapepo kupitia manabii wa uongo. Unaweza pata kuna mtu aliingia kwa kanisa fulani na nabii wa uongo, alipoenda akafanya ibada huko, alikuwanga mtu tajiri, mali kaisha. Mwingine ni mchunga, ni mshirika alienda kalala na watumishi na wachungaji, kutoka hapo ndoa huwa isimami. Ama unapata kuna mtu alipelekwa mahali kanisani, baada tu ya kushiriki hiyo ibada, ugonjwa ikaanza kwa hiyo boma, kazi ikaanza kuisha, mashida na matabu ikaanza. So ninajua spiritually, maana nilifanya hiyo kazi, najua venye tulikuwa tunaingiza watu kwa hali kama hiyo. Ndio maana unapatanga kanisa manabii wa uongo mara mingi, manabii hao wanakuanga ni matajiri, lakini washirika wao wengi wanakuanga ni maskini. Maana sasa ndiye anachukua zile nyota zao na anazimanipulate. So nitaweka namba hii hapa na nikueleza mahali watu wanapatikana. Kitu cha kwanza, ukifika Nairobi mahali panaitwa Benedicta, Benedicta hiyo iko Utawala. Ukiwa unatokea Mombasa Road unakuja unapita Embakasi, alongside Mombasa Road, ukiwa unatokea nje nyingine ya Ruai unakuja hivyo utapata mahali panaitwa Benedicta. Ukifika Benedicta, kuna building utaiona hapo mbele ya flyover, na hiyo building imepakwa rangi ya green na imeandikwa Safaricom. Tuko first floor. Hiyo place ama hiyo building haijamaliza kujengwa. Na hapo kuna mahali utaona mbele ya hapo kuna mahali panaitwa Quick Prints. Quick Prints. Ukiona tu jina Quick Prints, ujue tu ni hiyo street iko hapo. Utaona kuna mahali wanachoma vitu za welding, tunapatikana hapo. Na kanisa hiyo inaitwa Grace of Faith. Niko kwa hiyo kanisa inaitwa Grace of Faith. Huko ndio niliongozwa na Mungu niende nipatane na mtumishi wa Mungu hapo ambaye ni rafiki yangu, amekuwa intercessor wa familia yangu na jamaa na huduma, hata tukiwa Mombasa nikiwa na vita nyingi. Huyo ndio baadhi ya wachungaji ambao wamesimama na mimi sana kwa maombi mpaka nikaona ukombozi wangu umekamilika. So yule dada anaitwa Reverend Veronica pamoja na familia na jamaa yake. Utatupata tukiwa pale. In case kuna jambo lolote ni ya kiroho, ni tatizo fulani, kuja tutembelee hapo katikati ya wiki. Tunapatikana Tuesday kuanzia saa 3, Friday kuanzia saa 3 na Sunday tuko hapo. Na sitasahau bila kusema pia tarehe 10 mwezi wa 4. You never know, kuna mtu atawatch hii video kabla hiyo tarehe 10 mwezi wa 4 tutakuwa na kesha, itakuwa Friday, kesha yetu ya kwanza kutoka tuanze maombi hapo. Na nashukuru Mungu, najua kuna watu nitatarajia simu zenyu, pengine naweza peana namba pia 0759 29 59 77.
Kabisa.
Wale wako nje za nje utaweka code plus 254 7 59 29 59 77. Na pia pengine unaweza shindwa huyu mchungaji pengine anakaa aje aeleweki. Nitakupea mpaka namba ya huyu mchungaji. In case namba yangu ukipata iko mteja, please mpigie. Maana mara mingi utapata natangulia pale, unaweza fika mapema kabla sijafika na vitu kama hiyo, ama pengine ukapiga namba yangu kuona iko busy, unaweza ukampigia pia na akakuwa msaada kwako pia. 07, namba yake ni 07 68 69 77 66, 07 68 69 70 57 66. Nitasema mara ya mwisho 07 68 69 57 66. Usisahau huduma ni Grace of Faith hapo Benedicta. God bless you. Shalom until we meet again. God bless you.
Amen.
Amen.
Okay.